Karibu msikilizaji katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo ANGUKO. Katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa amemwita mkurugenzi Fabian wa ujasusi nchini Tanzania na akamuelezea kila kitu ambacho alikuwa amekipata kutoka kwa Matai pamoja na balozi wa Rubombwe. Safari iliendelea hadi walipofika Destination House 1. Geti likafunguliwa, magari yakawa yameingia. Khalid alikuwa amepokea rais na Fabian alikuwa amewakaribisha ndani. Rais alikuwa amewataka walinzi wake wabaki nje. Khalid aliwapeleka katika chumba alimo katibu mkuu. Alikuwa amefungwa katika kiti na kichwani alikuwa amefungwa kitambaa cheusi. Rais na Fabian waliketi kwenye viti, halafu rais akaelekeza katibu mkuu afunguliwe kitambaa usoni. Uso wake uliloa jasho. Alipatwa na mshtuko mkubwa baada ya kuwaona rais na Fabian wakiwa wamekaa mbele yake. Tukatumishia hapo msikilizaji katika msimu wa kwanza wa simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya 10. Ungana nami katika sehemu hii ya 11 ikiwa ni msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la ANGUKO. Imeandikwa na Patrick CK, imesimuliwa nami Director ON kutokea hapa Simulizi Mix kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini WhatsApp 0677062012. Unakuendelea kupata simulizi zetu kwa uzuri sana kutoka hapa Simulizi Mix. Baki na mimi kupata kujua nini hasa kilijiri katika simulizi ya ANGUKO. Mheshimiwa Rais, nini sababu ya kunifanyia hivi? Nimefanya kosa gani hadi mnanifanyia hivi? Tafadhali naomba Mheshimiwa Rais, kama kuna jambo nimekukosea unisamehe. Nimekuwa mwaminifu kwako na kwa serikali yako. Kama kuna mahali nimeteleza na kibinadamu tu, Mheshimiwa Rais, hebu naomba unisamehe. Dakika mbili za ukimya zilipita, alafu rais akasema, Kamilius, sikuwahi kufikiria kama siku moja mimi na wewe tutakutana katika mazingira kama haya. Akanyamaza akimtazama Kamilius. Wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mbio zako zimefika ukingoni, Kamilius. Nimekuja hapa kuzungumza na wewe mimi mwenyewe. Ningeweza kutuma watu wakazungumza na wewe, lakini nimetaka nije mimi mwenyewe ili nikutizame usoni wakati unaniambia kile ninachotaka kusikia kutoka kwako. Alinyamaza akamtizama Kamilius kwa hasira. Kamilius, tumegundua kuna mpango wa kusambaza kirusi hatari nchini. Kuna mtandao unaopanga kutekeleza mpango huo hatari hapa nchini. Uchunguzi umeonyesha wewe ni miongoni mwa viongozi walio katika huo mtandao, ukishirikiana na watu hao katika kufanikisha mpango wa hatari. Mimi? Akauliza Kamilius kwa mshangao. Naomba usizungumze wakati naongea. Nitakupa nafasi utaongea, alisema rais akaendelea kumtizama Kamilius kwa macho makali. Kwa kuwa hatuna muda mrefu, hebu naomba nifupishe mazungumzo. Nimekuja hapa mimi na mkurugenzi wa shirika la ujasusi Tanzania. Nataka utueleze kila kitu kuhusiana na mtandao wenu na zaidi sana kuhusiana na mipango yote mliopanga ya kusambaza kirusi hicho. Tuambie ni kirusi gani mnachotaka kukisambaza. Tuambie mahali mnakopanga kukisambaza na njia mtakayoitumia. Na kuhakikishia kama utaniambia ukweli na tukafanikiwa kuzuia mpango huo, hakuna atakayejua kama ulishiriki katika huo mpango. Nitakuondoa katika nafasi yako kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Nitakusaidia, utapata mafao yako yote na utaendelea na maisha yako vizuri. Ushiriki wako katika mpango huo itabaki ni siri yangu na huyu mwenzangu hapa. Hakuna mwingine atakayeweza kufahamu kamili. Usifahamu kabisa kama kirusi kitasambaa hapa nchini na tukashindwa kukidhibiti, maelfu ya watu wanaweza kupoteza maisha miongoni mwao, wakiwemo ndugu zako, marafiki zako. Najua bado hamjatekeleza mpango huo, ila mko mbioni kuutekeleza, hivyo tunayo nafasi ya kuweza kuzuia. Wewe ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye unaweza kutusaidia kuharibu huo mpango, na ndio maana nimekuja hapa kuzungumza na wewe ili utuelezee kila kitu kuhusiana na huo mpango, tuweze kuzuia kabla hajatokea madhara makubwa. Narudia tena kukuhakikishia kwamba endapo kama utaendeleza ukweli na tukafanikiwa kuzuia mpango huo, hautaingia katika matatizo yote yale. Naomba sasa tusipoteze muda, tueleze kila kitu tafadhali. Rais alivuta pumzi ndefu baada ya maneno hayo. Macho yake kama yameelekezwa kwa Kamilius. Mheshimiwa, alisema Kamilius, lakini sauti ilikwama kutokana na akamkohoa kidogo. Mheshimiwa Rais, umenishtua mno kwa maneno ulioniambia. Ila mimi sifahamu chochote kile kuhusiana na huo mpango, wala sina mashirikiano yote na huo mtandao unaotaka kufanya hicho kitendo hapa nchini. Kama kuna taarifa mmeipata ambayo inaonyesha mimi ni mmoja wa washiriki hao wa huo mpango, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, taarifa hiyo haina ukweli hata kidogo. Mimi ni kiongozi mzalendo ambaye sijawahi kuwaza kuihujumu nchi yangu. Mheshimiwa Rais, hata ukifuatilia rekodi zangu tangu nimeingia katika utumishi wa umma, hautakuta sehemu hata moja niliyowahi kuharibu kazi. Katika kazi zangu zote nimetanguliza mbele maslahi ya taifa. Narudia kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sihusiki katika huo mpango.
Taarifa mliopewa kuhusu mimi sio ya kweli. Inawezekanika kuna watu wanataka kunichafua Mheshimiwa Rais. Camillus, mimi rais wa nchi na vyombo vyote vya uchunguzi viko chini yangu. Hivyo ninapata taarifa za kila kinachoendelea hapa nchini. Ninafahamu mambo mengi sana zaidi ya unavyodhania. Hivyo haujaletwa hapa kimakosa wala hakuna mtu anayetaka kuchafua. Umejichafua mwenyewe kwa kukubali kuingia katika mashirikiano na hilo kundi ambalo hatujui wanakulipa kiasi gani cha fedha au kitu gani ambacho wanakipata kutoka kwao hadi kukubali kushirikiana nao katika kuua Watanzania wenzako. Hata hivyo bado naamini kwamba umeteleza kibinadamu na ndio maana ninakuja na ofa hii kwako. Kama utanieleza ukweli wote na tukafanikiwa kuzuia huo mpango, utastaafu kwa sababu za kiafya na nitakusaidia, utapata mafao yako yote na utaishi maisha yako yote yaliyobaki kwa furaha. Ninaomba tafadhali usiiache fursa hii hapa Camillus. Nieleze mipango yenu yote mnayoipanga. Mheshimiwa Rais, kama ningefahamu chochote kuhusu mpango huo ningekueleza, lakini sifahamu chochote kile. Rais akamtazama Camillus kwa hasira sana. Camillus, kwa nini unaitupa nafasi hii? Kama umeikataa hii fursa, basi kitakachofuata ni kinyume chake, kwani hautapata hayo niliyokuambia na maisha yako yataisha gerezani. Mheshimiwa Rais, kama ukinipeleka gerezani utanionea tu. Na kuhakikishia hili jambo silifahamu. Camillus, unaonekanika una kiburi sana. Hunijui ninaweza kukuharibu haribu sasa hivi hapa. Rais alifoka. Mheshimiwa Rais, ninajua unayo nguvu hiyo, lakini ninarudia tena kukiri kwamba sifahamu chochote kile na ninashikiliwa hapa kinyume cha sheria na utaratibu. Kama kweli mna uhakika ninashiriki katika huo mpango wa kusambaza kirusi nchini, kwa nini msinikabidhi kwa jeshi la polisi, badala yake mmeniteka na kunileta hapa? Ni wazi kabisa hakuna ushahidi wowote kwamba ninashirikiana na hao watu mnaowasema. Mheshimiwa Rais, ninakuheshimu sana, lakini hichi kitendo ulichokifanya cha kuniteka na kunileta hapa kinaweza kukuweka matatizoni wewe na hata serikali yako. Ninao mashahidi wanaojua nimeitwa na Rais Ikulu, kwa hiyo ikitokea nikapotea, basi sehemu ya kwanza kunitafuta itakuwa ni Ikulu. Tusifike huko Mheshimiwa Rais, niache niondoke zangu. Sihusiki na chochote. Sikiliza Camillus, wewe kuwa mwanasheria hainiogopeshi mimi. Hapa tunazungumzia masuala ya usalama wa nchi, na moja kati ya mambo niliyoapa kuyalinda ni usalama wa nchi. Kwa hiyo pale kunapokuwa na tishio la usalama wa nchi, nitafanya kila linalowezekana kuondoa kitisho hicho. Kwa mara ya mwisho, kabla hatujaingia katika hatua nyingine, ninakuuliza unahitaji nini ili unieleze ukweli. Sema chochote unachokihitaji, kama ni pesa, cheo, nyumba, nitakupatia. Niko tayari kununua hiyo taarifa kwa gharama zote zile. Mheshimiwa Rais, mnapoteza muda kwa mtu asiyejua chochote kile. We have the information. Rais alifoka. The information is wrong. Akajibu kwamba taarifa hizo mlizonazo ni za uongo. Camillus naye akafoka. Rais akamtizama kwa hasira. Camillus, ninaapa kama kirusi hicho kitasambaa, nitaichukua familia yako na kuwaingiza katika kambi watakaokuwa wakikaa watu walioathirika. Watapata maambukizi na utashuhudia wakifa mmoja baada ya mwingine. Mheshimiwa Rais, fahamu chochote kile. Taarifa mliopewa ina ukweli. Kama kweli mpango huu upo, basi jielekezeni katika kutafuta nani ambaye ni mhusika, lakini mimi sihusiki. I will destroy you Camillus. I swear I will. Akamaanisha kama nitakuharibu Camillus, na hapa kwamba nitakuharibu. Alifoka rais. Mheshimiwa Rais, hebu naomba tuzungumze kidogo nje, alisema Fabian. Rais akiwa amefura kwa hasira akasema akatoka nje. Mheshimiwa Rais, una hakika kwamba Camillus anahusika katika mpango? Fabian akawa ameuliza. Nimehakikishiwa anahusika. Matayo hawezi kabisa kumsingizia. Kuna ushahidi wote alikupa wa kumhusisha na huo mpango? Matayo alinihakikishia kwamba Camillus anahusika. Nina hakika hawezi kumsingizia. Mheshimiwa Rais, huyu jamaa ni mwanasheria, hivyo tusipokuwa makini anaweza kutushinda. Hawezi kutushinda. Njia pekee ya yeye kutoka hapa salama ni kueleza ukweli. Mheshimiwa Rais, naomba nipe nafasi mimi nikajaribu kumshawishi aseme ukweli kabla hatujaingia katika hatua nyingine. Fanya hivyo tafadhali. Kama siposema chochote kile, utawaita interrogators waje wamhoji hapa na kupata taarifa zote kuhusiana na mpango. Sawa. Pata mapumziko Mheshimiwa Rais, ngoja mimi nikazungumze naye. Alisema Fabian akiwa anafungua mlango kaingia ndani ya chumba akamsogelea Camillus. Fabian, you have to help me. Rais amefahamuje jambo hili la siri? Camillus alimuuliza Fabian kwa sauti ya chini sana. Rais hakujua chochote kile. Aliyempa taarifa zote hizi ni mtu anaitwa Matayo Murumbi. Matayo Murumbi ni nani? Ni jasusi wa zamani wa shirika la ujasusi Tanzania. Ndiye aliyegundua kila kitu na kumfikishia rais. Vile vile balozi wa Rehobombwe hapa nchini naye pia amemueleza rais kuhusiana na huo mpango. Balozi pia? Ndio. Balozi amefahamuje? Nilidhani balozi hajui chochote kile. Hata mimi nilidhani hivyo, lakini kumbe anafahamu.
Amemwambia rais kila kitu tangu wale jamaa walipokuwa wamekuja wakakutana na Senta. Rais tayari anafahamu kuhusu Senta? Ndio anafahamu. Fabian, mambo yameharibika. You have to help me to get out of here. Tumekosea wapi hadi Matayo akalifahamu hili jambo hili? Asifahamu. Inawezekana labda ni upande wa kina Hoffman, lakini kwa upande wetu tumefanya mambo yetu kwa umakini sana. Sawa, umefanya vizuri sana kukana kuhusika kwako katika huu mpango. Endelea hivyo hivyo. Rais amenielekeza kuwaleta watu kuja kukuhoji. Ukipitia kipindi kifupi cha mateso na nitakuomba uvumilie usiseme chochote kile. Rais atashuhudia ukiteswa na ghafla utapoteza fahamu. Nitamwelekeza mmoja kati ya watu watakao kuwa na kutesa kukuchoma dawa ambayo itasababisha upoteze fahamu. Nitamwambia rais tusiendelee na mateso kwani tunaweza kukuua. Nitamshawishi akubali kwamba hujui chochote kile na wala hahusiki katika mpango. Nitafanya ionekane kama Matayo Mulumbe ni mwongo. Nina hakika rais atakubaliana nami na tutakuachia huru. Hivyo ndivyo itakavyofanya. Sawa Fabian, mimi nitavumilia mateso, alisema Camillus, na mara kitasa kikanyongwa, mlango kafunguliwa kama ameingia rais. Mara moja Fabian akabadilisha maongezi. Camillus, kwa mara nyingine ninakuomba utuambie ukweli. Rais ametoa ofa ambayo kama ingelikuwa ni mimi mahali pako nisingekataa. Ukikataa ofa hii utakuwa katika matatizo makubwa sana. Asifahamu chochote kile kuhusiana na huo mpango. Mmepewa taarifa ya uongo, Camillus akasema. Fabian, tusiendelee kupoteza muda. Waite wale jamaa waje mara moja. Rais alisema. Camillus, tunaufunga ukurasa na kuufungua mwingine. Kama una chochote cha kusema, muda ni huu. I swear sihusiki katika huo mpango. Sawa. Fabian akachukua simu yake na kumpigia mtu fulani akampa maelekezo ya kufika mahala pale mara moja. Wanakuja mheshimiwa rais. Sawa. Camillus, tunaufungua ukurasa mpya lakini bado unaona nafasi ya kusema ukweli kabla hao jamaa hawajafika hapa. Mheshimiwa rais, nakuhakikishia sifahamu chochote kile kuhusu mpango. Waliokupa hiyo taarifa wamekudanganya. Sawa, alisema rais na kumtaka Fabian watoke wakawasubiri watu wa kuhoji wafike. Upande mwingine wa simulizi, simu ya Matayo iliita, mpigaji akiwa ni Ruby. Ruby, alisema Matayo baada ya kupokea simu. Matayo, nimefanikiwa kupata picha inayofanana na ile uliokuwa umeichora. Imefanana kwa 97%. Safi, anaitwa nani huyo mtu? Anaitwa Rot Yudas. Huyu jamaa ni Mtanzania. Sijapata taarifa zake nyingi, lakini katika moja ya mtandao wa kijamii ambako alifungua akaunti ambayo hajaposti chochote kile, alijiandika yeye ni dalali wa kimataifa. Sijapata namba yoyote ya simu iliyosajiliwa kwa kutumia jina hilo. Sawa Ruby, si tuko njiani tunarudi. Ngoja tuwasiliane na rafiki yangu mmoja hivi anajishughulisha na udalali, nimuulize kama anaweza kumfahamu huyo jamaa. Sawa Matayo, alisema Ruby na kukata simu. Yule jamaa ni dalali wa kimataifa kwa mujibu wa taarifa aliyoipata Ruby. Matayo alimwambia Gosugosu, halafu akawa ameitafuta namba yenye jina Jose akaipiga. Tajiri, habari yako kaka, alisema Jose baada ya kupokea simu. Habari ni nzuri Jose, vipi maisha yanakwendaje huko? Hivyo hivyo tu, tunakwenda kwa kusuasua tu mwendo wa kobe. Vipi tajiri, kuna kazi unataka kunipa nini? Jose, nataka unisaidie jambo fulani. Yasema tajiri, kusaidie nini? Hakuna mtu anaitwa Loti Yudas, ni dalali wa kimataifa, unamfahamu? Hilo jina mbona geni? Kwa kweli kaka, huyo mtu mimi simfahamu, na hasa ukizingatia ni dalali wa kimataifa. Sawa, kuna dalali yoyote yule wa kimataifa unayemfahamu? Kuna jengo moja lipo karibu na duka la kuuza magari la Vepa. Ukifika pale Vepa, mkono wa kulia utaliona bango kubwa limeandikwa Madalali House. Humo kuna ofisi nyingi za madalali na humo ndimo utapata madalali ya kimataifa. Oh, asante sana Jose. Sasa tajiri, unaniachaje hapa mjini mwisho wa wiki? Usijali, nitakulinda usiaibike. Nakukubali sana tajiri wangu. Au nikusaidie kumtafuta dalali? Hapana, endelea shughuli zako tu, nitamtafuta mwenyewe. Sawa kaka, nasubiri ujumbe wako, alisema Jose na Mataka amekata simu. Huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Kuna wakati nilikuwa natafuta kitu fulani alinisaidia sana hadi nikafanikiwa kukipata. Toka wakati huo amekuwa rafiki yangu sana, alisema Matayo huku akiwa anamtumia Jose kiasi cha fedha. Matayo, umetengeneza mtandao mkubwa sana na watu kila mahali. Ni muhimu kuwa na watu katika kila sehemu, kwani huwezi kujua lini utahitaji mtu sehemu ipi. Kwa mfano sasa hivi sikujua wapi nitapata madalali ya kimataifa. Kama Jose asingekuwa rafiki yangu, ingenichukua muda kujua zilipo ofisi za madalali. Sasa tuelekee karibu na duka la kuuza magari la Vepa ambako ndiko ziliko ofisi hizo za madalali ya kimataifa. Turudi ndani ya Destination House 1. Kutoka katika gari lililokuwa limeingia Destination House 1 walishuka jamaa watatu waliojazia miili yao. Wote walivaa fulana nyeusi na macho yao yalikuwa yamefunika kwa miwani meusi. Karibuni, alisema Fabian alikuwa ametoka kuwadaki. Asante mkuu. Wale jamaa waliongozana na Fabian wakaelekea ndani ya nyumba. Wote wakawa wameshangaa baada ya kuingia sebuleni na kumkuta rais akiwa ametulia katika sofa.
Walisimama na kumsalimu rais kwa adabu huku wote wakivua miwani yao. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wale jamaa wabobezi wa kuhoji, Fabiani alimwambia rais. Karibuni sana jamani. Naomba mketi kwa dakika 2 kabla hamjaifanya kazi iliyowaleta hapa. Wale jamaa waliketi. Jamani, mmeitwa hapa, kuna kazi muhimu sana ya kufanya. Nitawaeleza kwa kifupi sana ili mjue kile mnachokwenda kukifanya. Tumegundua kuna mpango wa kusambaza kirusi hatari hapa nchini kwetu. Wahusika wa mpango huo ni mtandao mkubwa unaohusisha viongozi ndani ya serikali. Kuna kiongozi mmoja wa serikali ambaye tayari tumebaini anashiriki katika huo mpango. Tumemchukua, tunaye hapa. Tumejaribu kuzungumza naye ili atueleze ukweli kuhusiana na mipango yao yote, lakini hayuko tayari kusema ukweli. Tunataka kuwatumia nyinyi ili muweze kumfungua na aseme ukweli. Nyinyi wabobezi katika kazi hii hapa, kwa hiyo nina matumaini makubwa mtamfungua na atasema kila kitu. Ninawapa ruhusa, tumieni kila njia mnaweza ili aseme ukweli. Nataka aseme mambo yafuatayo. Kwanza, nataka aseme lini na wapi wanapanga kusambaza kirusi hicho hapa nchini. Pili, nataka aseme aina gani ya kirusi anachokusudia kusambaza. Tatu, nataka ataje mtandao wote unaohusika na huo mpango. Mwisho, nataka wataje waasisi wa huo mpango ni akina nani. Sawa Mheshimiwa Rais, asante kwa kutuamini na kutupa hii kazi. Tunaomba sasa utupe nafasi tukaifanye kazi yetu. Vifaa vyote mmekuja navyo? Fabian akauliza. Ndio, tumekuja na vifaa vyote. Sawa, chukueni vifaa vyenu tayari kwa ajili ya kazi. Wale jamaa walirudi katika gari lao wakawa wamechukua vifaa na kuingia navyo ndani. Fabian aliwaongoza hadi katika chumba alimo katibu mkuu Camillus. Waliingiza vifaa vyao mle ndani na kuanza maandalizi. Mashine ya kuonyesha mwendo wa mapigo ya moyo ilifungwa ikiunganishwa katika mkono wa Camillus. Mashine nyingine ilifungwa na nyaya kutoka katika mashine hiyo zikabandikwa katika kifua, paji la uso na katika miguu ya Camillus. Fabiani alimvuta mkuu wa wale jamaa pembeni akampa maelekezo kwa kunong'ona. Baada ya maelezo hayo, Fabian akawa amemfuata Camillus akamnong'oneza sikioni. Muda mfupi ujao jamaa wataanza kazi yao huku rais akishuhudia. Kuna mateso kidogo utalazimika kuyapitia, hivyo kumbuka kuwa mvumilivu na onyesha kuwa unaumia sana. Hiyo itamfanya rais aamini kwamba unaumia na ungelikuwa unafahamu chochote kile ungeshakisema. Litaanza zoezi la umeme. Utashituliwa na chaji za umeme. Ili zoezi ni gumu kidogo, lakini vumilia. Baada ya hapo litaingia zoezi la kukuchoma kemikali. Ni kemikali itakayochoma katika maji yanayoingia mwilini mwako na ambayo itakusababishia maumivu makali mwilini. Kemikali hiyo itachanganywa na dawa ya kukupoteza fahamu. Ukipoteza fahamu, tutafunga kila kitu. Umenisikia Camillus? Tafadhali kuwa mvumilivu kwa dakika hizi chache. Camillus aliitikia kwa kichwa. Vizuri. Sasa ninakwenda kumuita rais. Atakapoingia tu hapa utaanza kumuomba asikutese. Sawa. Fabian alikuwa ametoka na kumfuata rais sebuleni. Mheshimiwa Rais, jamaa wako tayari, hebu naomba tuelekee chumbani ukashuhudia zoezi linavyokwenda. Rais aliinuka akaongozana na Fabian wakaelekea chumbani. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali usinitese. Sifahamu kitu chochote kile mimi. Aliomba Camillus mara tulesema kama ameingia chumbani. Nilikufungulia dirisha na kuahidi mambo mazuri, lakini ukashindwa kuitumia nafasi ile. Tunakwenda kufungua ukurasa mpya ambao utalazimika kusema ukweli bila kutaka. Kabla sijawapa ruhusa hawa jamaa kufanya kile wanachotaka kukifanya, hebu naomba tuambie ukweli. Mheshimiwa Rais, sifahamu kitu chochote kile kuhusu mpango wa kusambaza kirusi nchini. Naomba uniamini. Vijana, endeleeni na zoezi. Fanyeni kila mnachoweza hadi afunguke na kusema ukweli. Rais alitoa maelekezo. Mheshimiwa Rais, alisema Camillus kwa sauti kubwa baada ya kuona mashine ikiwa imewashwa na kiwango cha chaji kuwekwa. Kitakacho kuokoa ni kusema ukweli. Kama uko tayari kusema ukweli, niwaambie hawa jamaa wasimamishe zoezi. Niamini Mheshimiwa Rais, sifahamu huo mpango. Endeleeni vijana. Kitufe kilibonyezwa na chaji ya umeme kutoka katika ile mashine zikapita katika mwili wa Camillus. Alitetemeka mwili. Baada ya sekunde kadhaa mashine ikazimwa. Yule jamaa akamuinamia Camillus. Uko tayari kusema ukweli? Bado mwili wa Camillus ulikuwa unatetemeka. Uko tayari kusema ukweli? Aliulizwa tena. Kijana, endelea, rais alisema. Kitufe kabonyezwa tena. Camillus akatetemeka na kukitikisa kiti. Baada ya sekunde chache mashine ikazimwa. Mwili wa Camillus ukaloa jasho. Uko tayari kusema ukweli? Akaulizwa. Ongeza kiwango cha chaji, rais alisema kwa ukali. Kiwango cha chaji kikaongezwa, alafu kitufe kikabonyezwa kwa sekunde kadhaa za kuzimwa. Tafadhali sema ukweli wote unaojua kuhusu mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini. Uko tayari kusema ukweli? Sijui, alijibu Camillus huku akiwa na hema haraka haraka.
Ongeza tena chaji, alifoka rais. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuongeza zaidi ya hapa, labda kama mpango ni kumuondoa duniani. Kiwango hiki ni cha mwisho kabisa kutokana na umri na afya yake, alisema yule jamaa mtesaji. Mheshimiwa Rais, anachokisema huyu jamaa ni sahihi kabisa. Hatupaswi kumuua. Nadhani tubadili mbinu nyingine. Tutumie kemikali ambayo itaingia katika mwili wake kwa njia ya maji. Atahisi mwili wote ukiwa unaungua moto. Atahisi kama yuko katika moto wa milele. Kama kuna kitu anakijua basi lazima atakisema. Ni aina ya mateso ambayo huitumia kama njia ya mwisho kabisa. Sawa, do it, rais alisema. Sikiliza Fabiani, utachomwa kemikali ambayo haitakuua, lakini itakapoingia mwilini mwako utahisi mwili wote kuungua moto. Utahisi umetupwa katika moto mkali sana. Kama kuna kitu unakifahamu sema haraka sasa hivi. Fabiani alimwambia Camillus, sifahamu kitu chochote kile. Sijui kitu Mheshimiwa Rais, naomba uniamini. Unanitesa bure, sijui kitu chochote kile. Vijana, msipoteze muda, muingizeni katika moto, alisema rais kwa ukali sana. Kemikali ikachomwa katika chupa ya maji iliyokuwa imeunganishwa katika mkono wa Camillus na maji yakaanza kuingia mwilini. Taratibu Camillus alikuwa ameanza kuhisi maumivu makali sana. Sura yake ikaanza kubadilika, akaanza kujinyonga nyonga. Ninaungua Mheshimiwa Rais, mwili wangu unawaka moto. Tafadhali naomba uniamini, sijui kitu. Alipiga kelele, tell me the truth. Rais akafoka kwamba niambie ukweli. I swear I don't know anything. Akasema kwamba na hapa sijui chochote kile. Kabisa alikuwa katika maumivu makali sana. Akaendelea kupiga kelele akiomba msaada. Mara ghafla ilitokea hali iliyowashtua sana. Camillus alikuwa ameanza kuishiwa nguvu. Mlio uliosikika kutoka katika mashine iliyokuwa inaonyesha mwenendo wa mapigo ya moyo. Kuna nini? Rais akauliza. Presha yake inashuka. Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kusimamisha zoezi kabla hatujamuua, Fabian alisema. Fine, simamisha mara moja, alisema rais. Chupa maji ilifungwa ikatolewa haraka haraka, ikachomekwa chupa nyingine ya maji ambayo haikuwa na kemikali. Haraka sana, mchomeni dawa ya kuyeyusha kemikali yote mwilini, alisema Fabian. Mheshimiwa Rais, tuache vijana wafanye kazi yao, hebu naomba tuzungumze nje kidogo. Fabian na rais wakawa wametoka kwenda sebuleni. Fabian, nini kimetokea na kupelekea hali kama ile? Kiwango cha kemikali kilichowekwa ni kikubwa kupita kiwango kinachotakiwa, hiyo ni ndio sababu moyo wake ulikuwa unataka kusimama. Do you think he will be okay? Akiwasha nahisi kwamba atakuwa sawa? Akauliza rais akionekana kuwa na hofu. Atapona, ipo dawa ya kuyeyusha kemikali yote mwilini. Kilipita kimya kifupi, halafu rais akasema, lengo langu sio kumuua Camillus. Nilitaka tu kupata ukweli ili kuokoa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, mimi ni mbobezi katika ujasusi na kwa uzoefu wangu naweza kusema Camillus hajui chochote kile kuhusiana na huu mpango. Taarifa uliopewa kuwa anahusika haina ukweli. Mtoa taarifa hakufanya utafiti wa kina kujiridhisha kama kweli Camillus anahusika katika jambo hili. Ninasema hivyo kwa sababu kwa kiwango cha mateso aliyopitia katika muda huu mfupi, kama angelikuwa na anajua chochote kile, lazima angesema kweli. Kiwango cha chaji za umeme kilichotumika kimezidi kiwango kile kinachotakiwa. Tukija katika kemikali ile tuliyomchoma, ili tulizidisha kiwango na kuweka kiwango cha juu zaidi, na ndio maana tumetaka kumpoteza. Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia kama angelikuwa anajua chochote kile angesema. Yule jamaa hajui chochote kile. Rais alikuna kichwa. Matayo aliponiambia swala hili alikuwa na uhakika mkubwa sana kwamba Camillus anahusika. Hata hivyo kuna kitu ambacho nakiona kutoka katika maelezo yako. Kitu gani Mheshimiwa Rais? Nakubaliana na wewe kwamba Matayo hakufanya utafiti wa kina kujiridhisha kama kweli Camillus anahusika katika hili jambo. Nadhani ndio maana hakuchukua hatua zote za kumhoji. Na itakuwa hivyo Mheshimiwa Rais. Kama kweli Matayo angelikuwa na uhakika Camillus anahusika, lazima angefanya kila awezavyo kumhoji, lakini hakufanya hivyo. Hiyo inatuaminisha kwamba hana uhakika. Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia kama Camillus angeweza kufahamu chochote lazima angesema. Asingekubali kuteseka namna ile. Hata hivyo, ninayepaswa kulaumiwa ni mimi. Nadhani nilikurupuka katika swala hili. Niliona kama Matayo Mulumba ameshindwa kuifanya kazi hivyo, nikaamua kutumia njia zangu ili kuweza kufahamu ukweli, na ndipo nikamchukua Camillus. Nilifanya mambo bila kujiridhisha. Hata hivyo, aliyepelekea nikafanya hayo yote ni Matayo. Kama singeniambia kwamba Camillus anahusika nisingefanya hivi. Lakini mimi ndiye mwenye makosa kwa upande mwingine. Matayo aliniambia nisubirie afanye uchunguzi aje na habari kamili, nikamtaka anielezee kila kitu kabla hajamaliza uchunguzi wake. I'm confused. Mheshimiwa Rais, naomba swala hili likabidhiwe kwa shirika la ujasusi Tanzania. Tutalichunguza na kupata ukweli wote.
Lichunguzeni swala hili na muhakikishe mnaupata ukweli wote. Mtandao wenu ni mkubwa na nina uhakika kabla ya kumalizika siku ya kesho mtakuwa mmepata kitu kuhusiana na hili jambo. Ninakuhakikisha Mheshimiwa Rais tutapata ukweli. Hata hivyo natakiwa kufanya kikao na idara zote muhimu ili kujiandaa endapo juhudi za kuzuia huu mpango hazitaweza kufanikiwa. Hilo ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Rais. Lazima idara zote zifahamu kuhusiana na tishio hili na kujiandaa kuweza kulikabili. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa jambo hili sasa hivi lipo katika mikono yetu, nataka kulifahamu kwa undani ili tujue tunaanzia wapi uchunguzi wetu. Nataka kujua namna jinsi taarifa ilivyokuwa imefika kwako na kila kitu kile walichokuambia Mathayo pamoja na balozi kuhusiana na jambo hili. Zikapita sekunde kadhaa, rais akasema, wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Mathayo. Yumo katika kundi la hazina ya taifa, kwa hiyo kuna namna yetu ya kuwasiliana. Rais alimuelezea Fabian kile alichoambiwa na Mathayo. Nilifuata ushauri wake nikaihifadhi taarifa hiyo ili kumpa nafasi ya kufanya uchunguzi wake. Nikawasiliana naye tena, akaniambia bado anafanya uchunguzi. Wakati nikiwa naendelea kumsubiria ili akamilishe uchunguzi wake, ndipo hapo sasa wakaja Balozi Emerson Chandra na mke wake, nao pia wakanieleza kuhusiana na jambo hilo. Walizidi kunipa uhakika kwamba jambo hilo lipo. Rais akamuuliza Fabian kile alichokuwa ameelezwa na Balozi Chandra kuhusiana na mpango ule wa kusambaza kirusi nchini. Maelezo haya ya Balozi Chandra ndio yaliyokuwa amenifanya nimuite Mathayo Mulumbi Ikulu. Nikamtaka nielezee kila kitu pamoja na mahali alipofikia katika uchunguzi wake. Mathayo alinielezea mwanzo hadi mahala swala lilipokuwa limefika. Rais alimuelezea Fabian kile alichokuwa ameambiwa na Mathayo kuhusu mpango ule wa kusambaza kirusi. Maelezo ya Mathayo ndio yaliyonipeleka mimi nikafanya maamuzi ya kumchukua Camillus ili aeleze ukweli wote. Asante Mheshimiwa Rais kwa kunipa picha pana kuhusiana na hili swala. Nitafanyia kazi maelezo yako, nina uhakika tutafanikiwa kuupata ukweli wote. Hata hivyo nina ushauri Mheshimiwa Rais. Karibu tafadhali. Mathayo anasema hao jamaa wamepanga kusambaza kirusi katika sherehe za Muungano na wamepanga kumtumia mwanamuziki Senta. Kama mpango wao ni huo, ninakushauri ufute sherehe za Muungano mwaka huu. Nifute sherehe? Rais alishtuka. Ndio Mheshimiwa Rais. Kama mpango wao ni kutumia sherehe hizo kusambaza kirusi hicho, basi futa hizo sherehe. Najua gharama kubwa zimetumika hadi sasa hivi katika maandalizi ambayo tayari yamekwisha kamilika, lakini kwa ajili ya usalama wa nchi na kushauri futa maadhimisho hayo. Kufuta sherehe hizo haitawezekana. Hakuna atakayenielewa. Sherehe hizo zitaendelea kama kawaida. Kazi yenu ni kuhakikisha mnafanya kila mwezalo kuhakikisha mmewapata wahusika na kuzima huo mpango kabla ya siku ya sherehe hizo za Muungano. Mheshimiwa Rais, Fabian, sikubaliani na hilo swala. Tutaonekanika watu wa ajabu sana kufuta sherehe hizo, na Watanzania wataanza kujiuliza sababu kwa nini tumefuta zikiwa zimebaki siku chache sherehe hizo kufanyika. Kwa nini tusingefuta kabla ya kuanza maandalizi? Nataka jambo hili lishughulikiwe kikamilifu kabla ya siku ya Muungano. Nitafanya kikao jioni ya leo na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama na kuwapa maelezo ya kuhakikisha jambo hili linashughulikiwa na kudhibitiwa kabla ya siku ya Muungano. Mheshimiwa Rais, na kuahidi tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha jambo hili tunalidhibiti. Tutakwenda milimani na mabondeni hadi tuhakikishe kwamba tumewafahamu wahusika wote wa huu mtandao na mpango na kuuzima mpango wao. Natakiwa kumuomba msamaha Camillus kwa jambo lilomfanyia. Unadhani itachukua muda gani kuzinduka? Ngoja nikaangalie kinachoendelea, alisema Fabian na kuinuka kaelekea chumbani alimo Camillus. Alizungumza kidogo na wale jamaa alafu akawa ametoka kumfuata rais. Mheshimiwa Rais, hali yake inaonekana bado mbaya. Tunahitaji kumkimbiza hospitali. Hospitali? Ndio Mheshimiwa Rais. Usihofu, sio hospitali ya serikali, ni hospitali binafsi ambayo inamilikiwa na mdogo wangu. Sawa, fanya hivyo ili tusije tukampoteza. Mpelekeni hospitali mara moja. Fabian akawa amerudi katika chumba na Camillus akawa ametolewa, amebebwa akaingizwa katika gari likaondoka mara moja. Vijana watakuja wakati mwingine kuja kuchukua vifaa vyao. Nimewaambia wamkimbize kwanza Camillus hospitali. Sawa, Fabian, unadhani Camillus anaweza kupoteza maisha? Nina hofu sana asije kupoteza maisha, kwani alisema kuna watu wanajua alikuja Ikulu. Ninaweza kuingia matatizoni. Mheshimiwa, nitafuatilia hali yake na kukupa taarifa. Sawa, wewe nenda kafuatilia hali yake, mimi nitaondoka na vijana wangu. Chukua hii hapa simu yake ambayo vijana walikuwa wameichukua alipokuwa wamekwenda kumchukua. Akizinduka utampatia.
Sawa Mheshimiwa Rais, ngoja niwahi nikashughulikie apatiwe matibabu kwa haraka. Fabian akaingia katika gari lake akaondoka mara moja mahali pale. Mara tu alipokuwa ametoka akampigia simu mmoja kati ya wale jamaa waliokuwa wameondoka na Camillus, akampa maelekezo mahali pa kumpeleka Camillus. Baada ya Fabian kuondoka, rais alichukua simu akamepiga na kuelekeza kwamba anataka kuzungumza na Matayo. Simu Matayo iliita wakiwa wapo njiani kuelekea Madalali House. Alitambua ile namba iliyokuwa imempigia akaipokea mara moja, akataja namba yake ya utambulisho, alafu akaelekezwa kusubiri kwa sekunde kadhaa ili apate kuunganishwa na rais. Baada ya sekunde kadhaa akasikika sauti ya rais. Halo Matayo. Ya Mheshimiwa Rais. Matayo, nimekupigia, kuna jambo muhimu nataka ulifahamu, alisema rais akanyamaza kidogo. Taarifa ile ulionipa kuhusu Camillus kushiriki katika mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini haina ukweli wowote. Mheshimiwa Rais, sijakuelewa. Ulipokuja Ikulu niambia katika uchunguzi wako uligundua katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu Camillus Nyenze anahusika na mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini. Ndio Mheshimiwa Rais, nilikwambia hivyo. Taarifa ile haikuwa na ukweli wowote. Camillus hana mahusiano yote na huo mpango. Wakati mwingine unapokuwa unamhusisha kiongozi katika jambo kubwa kama hili, lazima uwe na uhakika mkubwa kwamba kweli anahusika. Mheshimiwa Rais, kwa nini nasema Camillus hajahusika katika mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini? Nimefanya uchunguzi wangu nikagundua ile taarifa ulionipa haikuwa na ukweli wote ule. I'm so disappointed Matayo. I almost killed an innocent man. Akamwonyesha kama nivunjika moyo sana kidogo ni muue mtu asiyekuwa na hatia. Mheshimiwa Rais, sijakuelewa. Ulitaka kumuua nani? Nilimchukua Camillus nikampeleka kumhoji kwa kuwatumia vijana wangu na nimejiridhisha kwamba Camillus hahusiki na wala hajui chochote kile kuhusu mpango huu. Camillus alichukua kwenda kuhojiwa? Matayo aliuliza kwa mshangao. Unadhani ningefahamuje kama hahusiki na mpango? Ili lazimu kumchukua na kumhoji na ndipo nikagundua hana mahusiano yote na huo mpango. Matayo, nimekasirika sana. Ulitaka kusababisha nikafanya jambo baya kabisa kwa mtu asiyehusika na chochote kile. Mheshimiwa Rais, ulifanya kosa kubwa sana kumchukua Camillus na kumhoji. It's a very big mistake. Akamwambia kama ni kosa kubwa sana. Tafadhali Matayo, usinifundishe kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Mheshimiwa Rais, simaanishi kukukosea heshima wala kukufundisha kazi, ila ulichokifanya ni kosa kubwa sana. Hukupaswa kufanya hivyo. Nilikuwa na uwezo wa kumchukua Camillus na kumhoji mimi mwenyewe, lakini sikufanya hivyo kwa sababu nilijua kufanya hivyo ni kosa. It's over Matayo. Naomba usiendelee na uchunguzi wa hili jambo. Nimelikabidhi kwa shirika la ujasusi Tanzania, wataendelea na uchunguzi wao. Asante kwa kuliibua, lakini hapa ulipofikia panatosha, wataendelea wengine. Mheshimiwa Rais, unanitoa katika kulichunguza hili swala? Ndio Matayo. Swala hili sasa liko katika mikono ya serikali na litachunguzwa na vyombo rasmi. Kama kuna chochote ambacho nacho ambacho kinaweza kusaidia katika huu uchunguzi, kiwasilishe kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania ambaye ndiye anayesimamia swala hili kwa sasa. That's another mistake, Mr. President. Akamaanisha kwamba hilo ni kosa jingine, Mheshimiwa Rais. I'm sorry Matayo, but I know what I'm doing. Naomba uendelee na shughuli zako za kibiashara, swala hili waachie wengine. Kwa hiyo basi huna sababu ya kwenda hata huko Reubombo ulikosema unataka kwenda kufanya uchunguzi wa jambo hili. Mheshimiwa Rais, kama hutajali naomba kwa heri Matayo, alisema rais na kukata simu akamwacha Matayo katika mshangao. I can't believe this. Matayo alisema siwezi kuamini hili. Kuna nini Matayo? Gosogoso akauliza. Kile nilichokuwa nakihofia kimetokea. Nini kimetokea? Rais amemchukua katibu mkuu Camillus akaenda kumhoji. Nilihofia sana ningeweza kufanya jambo kama hili na kuharibu kabisa juhudi zetu za kuuzima huu mpango. Akamhoji katibu mkuu? Ndio anavyodai kwamba kamhoji kuhusu kuhusika kwake katika mtandao na unaotaka kusambaza kirusi hapa nchini. Nini amekipata baada ya kumhoji? Katibu mkuu amekana kuhusika na huo mtandao. Rais amemwamini na kunilaumu kwa kumwambia uongo. Misheni amehamisha kwa shirika la ujasusi Tanzania. Mata, una hakika aliyekupigia simu ni rais? Gosogoso kauliza. Ndio, ni rais. Nini kimemuingia hadi akafanya hayo aliyofanya? Alikosea sana, alipaswa kufuata maelekezo yangu. Ngoja nimpigie tena ili anieleze kwa kina zaidi ilivyokuwa. Matayo alifuata taratibu za kuzungumza na rais, akatakiwa kusubiri kidogo. Halo Matayo, ilisema sauti ya rais. Mheshimiwa Rais, samahani kwa kukusumbua tena. Kuna jambo nahitaji kulifahamu kama hautajali. Kwa sasa hivi niko katika gari ninarejea Ikulu, nikifika Ikulu nitakupigia. Sawa Mheshimiwa Rais. Matayo alisema na simu ikawa imekatwa. Kwa hiyo tunafanya nini Matayo? Gosogoso aliuliza. Tuendelee misheni yetu. Japo wale jamaa hawakupaswa kabisa kujua kama mipango yao imejulikana. Nataka kujua baada ya kumhoji katibu mkuu akakana kuhusika na huo mpango, amemwachia au bado anamshikilia? Gosogoso akauliza. Maelezo yake yanaonyesha amemwacha na hilo ndilo kosa kubwa sana.
Wale jamaa hawakupaswa kabisa kugundua kama mipango imefahamika. Hii itawafanya wabadili mbinu walizokuwa wanataka kuzitumia. Inawezekanika wasimtumie tena Senta. Kama uchunguzi amehamishia kwa shirika la ujasusi Tanzania, ina maana safari yako ya Ubombwe haitakuwepo tena. Mipango imeharibika. Hata hivyo tuendelee na uchunguzi wetu. Tuendelee kumtafuta Loti. Alisema Matayo kama amechukua simu akampigia Ruby. Matayo, mnaendeleaje huko? Ruby, mambo yamevurugika. Rais ameharibu kila kitu kwa kumchukua katibu mkuu na kumhoji. Amemhoji katibu mkuu? Ndio. Kwa nini kafanya hivyo? Anadhani aliona kwamba nimekosea kuto kumhoji na ndio maana akaamua kumhoji yeye mwenyewe. Kapata kitu gani kwa katibu mkuu? Hakuna alichokipata, badala yake amelaumu mimi kwa kumwambia uongo kuhusu katibu mkuu kuhusika katika mpango wa kusambaza kirusi. Anasema amedanganywa. Ruby akashangaa sana. Ndio. Kwa ile alilofanya rais, ameharibu mipango yetu yote. Matayo, tutafanya nini sasa baada ya hiki alichokifanya rais? Juhudi zetu zote zinaishia hapa. Hatupaswi kukata tamaa. Tunaendelea na misheni yetu. Kwa sasa hivi tunaelekea kumtafuta Loti. Baada ya kutoka huku tutarejea tena huko kujadiliana nini tufanye. Sawa Matayo, ila rais ameniudhi sana kwa hiki alichokifanya. Kazi kubwa tuliyoifanya hii leo anakuita eti muongo. Amenikasirisha sana. Kama singelikuwa ni kiongozi wetu ningemtukana. Haupaswi kukasirika. Mambo kama hayo waga yanatokea. Tutakuja kuzungumza zaidi. Sawa Matayo, alisema Ruby na kukata simu. Matayo, sikuficha hata mimi hasira nilizonazo hapa ningeweza kumtamkia rais maneno yasiyofaa. Ameniuzi mno. Atuvumilie, pamoja na kukosea lakini bado ni kiongozi wetu, hivyo tunapaswa kumheshimu kwa kofia yake ya uongozi. Tusiumize vichwa sana, tuendelee na mipango yetu. Matayo alisema na safari ikaendelea kuelekea Madalali House kumtafuta Loti. Nilihisi kitu kama hiki kinaweza kutokea. Natamani kujua namna alivyokuwa mmoja Kamilius hadi akasema kwamba usiki. Kaharibu sana rais. Akaendelea kuwaza Matayo. Upande mwingine wa simulizi, Fabiani, mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania, alifika katika nyumba aliyokuwa amepelekwa Kamilius. Alishuka garini haraka haraka kama ameingia ndani. Mambo yanakwendaje hapa? Anaendelea yule mtu? Anaendelea vizuri, tumemchoma epinephrine, tayari amezinduka, anaendelea vizuri. Good. Alisema Fabiani kwa anaelekea katika chumba alimo Kamilius. Alimkuta Kamilius akiwa amekaa katika sofa, amevua shati, jasho lilikuwa linamtoka licha ya nyumba ile kuwa na kiyoyozi. Pole sana Kamilius, alisema Fabiani. Asante sana Fabiani kwa kuniokoa. Yaani kama sio wewe sijui ingekuwaje leo. Pole sana. Asante. Naamini rais amekueleza kila kitu. Nataka kufahamu nimefahamikaje kwa sababu mipango yetu yote imepangwa na kutekelezwa kwa usiri sana. Swala hili limemfikiaje rais? Kabla hujajibu nataka kufahamu, je, mambo yamemalizika huko? Tayari swala nimelimaliza, hakuna tatizo tena. Uko huru. Huwezi amini rais anasubiria upate nafuu ili akuombe msamaha kwa kilichotokea. Akikupigia kuomba samahani, pokea msamaha wake. Fabian aliingiza mkono katika mfuko wa koti akatoa simu akampatia Kamilius. Simu yako hapa, nilipewa na rais. Kamilius akawa amechukua simu yake kama ameiwasha. Tuje katika namna mpango ulivyovuja hadi rais kufahamu. Rais amenieleza kila kitu, nikagundua wapi ulitokea mwanya wa kusababisha mpango kujulikana. Tatizo liko upande wetu bali upande wa wenzetu akina Hoffman. Sisi kwetu tumetekeleza mipango yetu kwa umakini mkubwa sana. Tatizo lilianzia katika ule mpango wa kumshawishi Senta akubali kushiriki. Lile tukio walilokuwa wamelifanya nyumbani kwa Senta ndilo liloharibu kila kitu. Walikosea kuto kumwandaa Senta vizuri. Senta alichanganyikiwa kwa kutoa tukio lile akizani amemuua mpenzi wake, na ndipo alipompigia simu Matayo Murumbi. Ni nani huyo mtu? Aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Yupo katika kundi la hazina ya nchi. Hazina ya nchi ni nini? Ni kundi la wastaafu waliowahi kuongoza idara za ulinzi na usalama. Kwa umuhimu wao kwa nchi, wamepewa nafasi maalum ya kuweza kuwasiliana na rais muda wote kuhusiana na swala lolote linalohusiana na usalama wa nchi. Huyo Matayo amewahi kuongoza idara ya gani hadi akaingia katika kundi hilo la wastaafu? Sifahamu aliingiaje huko, ila Senta aliwasiliana naye na kumwomba aende nyumbani kwake akamsaidia. Subiri kidogo Fabiani. Senta na huyo jamaa wamefahamiana vipi? Sifahamu. Senta alizidi kuchanganyikiwa baada ya kuingia chumbani kwake akiwa na Matayo, lakini mwili wa mpenzi wake haukuwepo. Matayo alianzia hapo uchunguzi. Kwa maelezo aliyompa rais, anadai alimpata mtu aliyemtumia Senta video ya ngono ya mpenzi wake ambayo ilisababisha ugomvi kati ya Senta na huyo mpenzi wake.
Matayo amedai alimpata pia mtu aliyetengeneza video zilizotumika kumtishia Senta na kumfanya akubali kushiriki katika mpango. Hakuishia hapo, Matayo alifahamu hadi mtu aliyemlipa huyo mtengeneza video kuwa ni Hoffman. Alimwambia rais kwamba alizungumza na Senta akamweleza kila kitu kuhusu kutakiwa kushiriki katika mpango. Jambo ambalo hakumueleza rais ni namna jinsi alivyogundua kama jambo ambalo hakumueleza rais namna alivyogundua kama unahusika katika mpango. Ukitoa hao aliyowataja, nani mwingine ambaye wamegundua kwamba wamo katika mpango? Hajataja wengine, lakini tayari anajua kila kitu kinachoendelea. Anafahamu tukio litakuwa Jumatano ijayo katika sherehe za Muungano. Anafahamu ulimchagulia Senta wimbo wa kuimba ule wenye kionjo cha kucheza katika mvua. Anafahamu hadi jambo hilo? Ndio. Senta anamwambia kila kitu. Mjinga sana yule kijana. Matayo anaamini kwamba kirusi kitasambazwa kwa njia ya maji. Hapo tumefanikiwa kuwapoteza. Naamini hata Senta mwenyewe anaamini hivyo kwamba kirusi kitasambazwa kwa njia ya maji baada ya kumchagulia aimbe ule wimbo wenye kionjo cha mvua. Japo wamefahamu uwepo wa mpango na baadhi ya wahusika, lakini hawajui bado aina ya kirusi kinachotakiwa kuachiwa na hawajui namna kitakavyokuwa kimesambazwa. Kwa hiyo katibu, bado tuko salama na mpango utaendelea kama kawaida. Tayari rais ameshanikabidhi nisimamie wa uchunguzi. Hilo ni jambo zuri. Unadhani Matayo amegunduaje uhusika wako katika mpango? Sifahamu amegunduaje. Ningesema labda kaambiwa na Senta, lakini hata Senta mwenyewe hajui kabisa kama nimo katika mpango. Usihofu, tayari tumeshawapiga chenga, hawezi kabisa kupata kitu tena. Hata hivyo kuna hatua tunatakiwa kuichukua kwa haraka sana. Kwanza kabisa tunatakiwa kubadili namna tunavyowasiliana. Tunatakiwa kuwa na simu maalum salama ambazo hazitaweza kudukuliwa na ambazo zitatuwezesha kuwasiliana na sisi wenyewe tu. Hazitatumika kuwasiliana na watu wengine. Hili tulipaswa kulifanya toka mapema sana. Masuala yote yanayohusiana na huu mpango yatakuwa yakizungumzwa kupitia hizo simu tu. Tuache kabisa kutumia simu za kawaida ambazo zinaweza kudukuliwa kirahisi. Hilo nitalifanyia kazi ili leo tutakapokutana katika kikao simu hizo ziwe tayari. Jambo jingine, inabidi kwa haraka sana kutafuta namna nyingine ya kusambaza hicho kirusi. Tuachane kabisa na Senta. Tayari wamekwisha jua kuwa ndiye atakayetumiwa, hivyo itabidi tuwapige chenga ya mwili. Kuanzia sasa hivi hatupaswi kuwasiliana naye tena. Tumwache endelee na kufanya mazoezi, na siku ya sherehe za Muungano atumbuize, tusimtumie kabisa tena katika mpango wetu. Jamaa wataendelea kumfuatilia wakisubiri apewe maelekezo nini cha kufanya. Hiyo itatupa sisi nafasi nzuri sana ya kutekeleza mpango kwa namna nyingine bila hata kuwa na hofu. Vile vile tunapaswa kuwasiliana na Liubombwe kuwafahamisha kwamba balozi ameharibu mambo huku. Lazima wajue kwamba balozi alikwenda kwa rais akazungumza naye akamweleza mipango yote. Mjinga sana yule balozi. Kwamba alikuja na huo mpango alitoka Liubombwe naye akapokea maelekezo na kuwapokea kutoka kwa kiongozi mmoja wa huko. Nini kilimpeleka balozi kwa rais akamweleza mambo yote hayo? Rais ameniambia kwamba kuna mambo mawili makubwa aliambiwa na balozi, lakini hakupata nafasi ya kunielezea jambo la pili aliloambiwa. Asante sana Fabian kwa kulimaliza hili swala. Kama sio wewe sina hakika kama leo ningetoka salama. Hata hivyo ulifanya vizuri sana kukana kuhusika kwako katika. Alinyamaza Fabian baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni rais. Mheshimiwa Rais, alisema Fabian. Fabian, tayari umefika hospitali? Ndio Mheshimiwa Rais. Anaendeleaje Kamilius? Anaendelea vizuri Mheshimiwa Rais. Ile dawa aliyochomwa na vijana kwa ajili ya kuyeyusha kemikali imemsaidia sana. Alipofikishwa hospitali kuna dawa nyingine alichomwa na baada ya muda mfupi hali yake ikawa vizuri. Asante sana. Nilikuwa na hofu mno anaweza kuzungumza. Ndio Mheshimiwa Rais, alisema Fabian na kumpatia simu Kamilius. Rais anataka kuzungumza na wewe. Mheshimiwa Rais, alisema Kamilius. Kamilius, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu Mheshimiwa Rais. Nafurahi kusikia hivyo. Kamilius, nimetaka kuzungumza na wewe ili nikuombe samahani kwa kilichotokea. Nilipewa taarifa isiyokuwa ya kweli nami bila kufanya uchunguzi wa kina nikakurupuka. Nikakuchukua na kufanya tukio lile. Ninaomba sana unisamehe. Mimi pia ni binadamu, kuna mara nakosea. Mheshimiwa Rais, siwezi kukulaumu kwa kile ulichokifanya, kwani ulikifanya kwa nia njema tu ya kuwalinda Watanzania. Ninayemlaumu ni mtu aliyekupa hiyo taarifa kwamba ninahusika katika huo mpango. Nisamehe sana Kamilius kwa kutokuwa makini na taarifa nilizopewa. Namshukuru sana mkurugenzi Fabian kwa ndiye aliyenisaidia kunifumbua macho. Hata hivyo nitaomba kile kilichotokea kibaki baina yetu. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kujiridhisha kuwa sihusiki katika huo mpango.
Ninaipenda sana nchi yangu na siwezi katu kushiriki katika mpango kama huo. Asante sana Camillus, endelea kupumzika. Tutazungumza wakati mwingine. Asante Mheshimiwa Rais, alisema Camillus na kumpatia Fabian simu. Mheshimiwa Rais, alisema Fabian. Asante sana Fabian kwa msaada wako. Naomba uelekeze watu wako wafanye kazi usiku na mchana kuhakikisha jambo hili linapatiwa ufumbuzi kwa haraka. Usijali Mheshimiwa Rais. Nikitoka hapa hospitali nitakwenda kukutana nao na kutoa maelekezo. Ninaamini haitamaliza kesho tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa Rais, uliniambia kuna jambo jingine kubwa uliambiwa na balozi, ni jambo lipi hilo? Tutalizungumza wakati mwingine. Kwa sasa hivi tushughulikie hili la kirusi kwanza. Baada ya kulimaliza hili ndipo tutaingia katika hilo jingine. Sawa Mheshimiwa Rais, alisema Fabian na kukata simu. Camillus, vijana watakupeleka nyumbani ukapumzike. Mambo mengine tutayazungumza katika kikao kesho. Fabian aliagana na Camillus akaondoka. Matayo na Gosugosu waliondoka Madalali House baada ya kufahamishwa kuwa Roti hafahamiki mahali pale. Tutampataje huyu jamaa? Gosugosu aliuliza. Imelda anaweza kutusaidia. Itabidi tuwasiliane naye kumuomba pale tu Roti atakapokuwa amefika hotelini kwao kupata chakula, basi atufahamishe mara moja. Alishika simu yake ile ampigie Imelda, lakini kabla hajaipiga namba ya simu ya Imelda, simu nyingine ilikuwa imeingia. Mara moja alitambua namba ile akaipokea. Alitaja namba yake ya utambulisho halafu akaomba asubiri ili azungumze na rais. Baada ya sekunde kadhaa ilisikika sauti ya rais. Matayo. Mheshimiwa Rais. Matayo, nina kikao muda mfupi ujao, hivyo ninaomba tuzungumze kwa kifupi. Jambo lipi ulisema kwamba unahitaji kulifahamu? Mheshimiwa Rais, nataka kufahamu namna Camillus alivyokuwa amehojiwa hadi ukajiridhisha kweli hahusiki katika mpango wa kirusi. Sio mimi niliyemhoji, niliwatumia wataalamu wa mahojiano kutoka shirika letu la kijasusi. Walitumia mbinu mbalimbali kumfungua aseme ukweli. Walimchoma kwa umeme na hata kumchoma sindano yenye kemikali iliyosambaa mwilini na kufanya mwili wote kuwaka moto. Pamoja na mateso hayo yote, Camillus alikiri hajui chochote kile. Kama angefahamu chochote kile asingeruhusu mateso makali namna ile. Nilikuwepo katika chumba nikishuhudia namna jinsi alivyokuwa ameteseka. Matayo, inawezekana taarifa uliopewa haikuwa sahihi. Yule jamaa hahusiki. Samahani sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Mkurugenzi wa shirika la ujasusi alikuwepo wakati Camillus anahojiwa? Ndio, nilikuwa naye. Na ndiye nilimkabidhi jukumu la kuchunguza hili swala. Matayo, nakushukuru sana kwa kuliibua hili swala, lakini hapa lilipofikia linahitaji nguvu kubwa zaidi, na ndio maana nimelikabidhi kwa shirika letu la ujasusi. Kama kuna msaada wote ule watahitaji kwako, watakujulisha. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais. Ulimueleza mkurugenzi kila kitu nilichokuwa nimekuelekeza kuhusiana na hili swala? Ndio, nilimfahamisha kila kitu. Matayo, usiwe na hofu yote ile. Swala hili litashughulikiwa kikamilifu. Kama utafanikiwa kupata chochote utawasiliana na mkurugenzi wa shirika la ujasusi. Unaona namba yake ya simu, ndio? Hapana Mheshimiwa Rais. Basi ukipata chochote utajulisha mimi mwenyewe hapa. Sawa Mheshimiwa Rais. Alisema tena ukata simu. Rais anasemaje? Gosugosu akauliza. Nilitaka kufahamu namna Camillus alivyokuwa amehojiwa na kujiridhisha kwamba hahusiki katika mpango wa kusambaza kirusi. Anadai walitumia watu kutoka katika shirika la ujasusi kuweza kumhoji. Alinyamaza Matayo baada ya simu yake kuita. Mpigaji alikuwa ni Robi. Halo Robi. Matayo, nimefanya jambo moja ambalo sikuwa nimekusudia kulifanya. Umefanya nini? Nimedukua simu ya rais. Ukimya ulitanda. Sio jambo ambalo ninashindwa kulifanya kwa sababu ninaweza kudukua simu yoyote ile, na sikuwa na sababu ya kufanya hivyo tu. Uliponiambia amekuita wewe muongo, nilikasirika sana, ndipo nikaamua kufanya udukuzi huo ili kumfuatilia. Sio rahisi sana kudukua simu ya rais, lakini kwa hasira nilizonazo nimefanya hivyo. Kuna jambo nimefanikiwa kulipata ambalo sio kama linaweza kuwa na msaada. Umepata kitu gani? Muda mfupi uliopita rais amezungumza na mtu anaitwa Fabian Migola. Huyu ndiye mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania. Halafu nitakwambia kitu. Sawa Robi. Baada ya muda mfupi ukaingia ujumbe Mataka amefungua, ilikuwa ni rekodi ya mazungumzo ya rais na mkurugenzi. Mataka aicheza akaisikiliza. Baada ya kusikiliza akampigia simu Robi. Matazali, umesikiliza rekodi ya mazungumzo yao? Ndio, inaonekana Camillus alipata tatizo wakati wa kimoja wakaamua kumpeleka hospitali. Nimesikitika sana kusikia rais akimwomba msamaha Camillus kwa kilichotokea. Rais wetu kapatwa na nini? Au naye pia anahusika nini? Gosugosu kauliza. Kuna jambo nimelipata. Fabian alipoulizwa na rais kama amefika hospitali alijibu ndio. Ukweli ni kwamba mahali walipokuwa yeye na katibu mkuu sio hospitali. Ni katika nyumba iko Mwakoka. Hakuna hospitali yoyote au hata zahanati huko Mwakoka. Nimefanikiwa kupata picha za satellite za nyumba hiyo, nitakutumia. Kwa hiyo mkurugenzi amemdanganya rais. Ndio, amemdanganya rais yuko hospitali wakati hayuko hospitali. Una hakika mahali hapo sio hospitali Ruby? Hapana, sio hospitali.
Nimekutumia picha za mahali hapo, mziangalie. Kwa nini adanganye kwamba yuko hospitali wakati hayuko hospitali? Mathayo akauliza. Hilo sasa ndilo swali la kujiuliza. Nitumie kwanza hizo picha nizitazame. Sawa. Picha ziliingia katika simu ya Mathayo akazifungua wakazitazama. Ruby yuko sahihi. Hii ni nyumba ya makazi, si hospitali. Basi hapo ndipo alipokuwa Fabian na kumdanganya rais kuwa yuko hospitali. Rais alipokuwa amenipigia simu mara ya kwanza analalamikia kwamba alimanusura amue mtu asiyekuwa na kosa, akimaanisha Camillus. Muda mfupi uliopita kapiga tena simu kaniambia kuwa Camillus alichomwa sindano yenye kemikali ambayo ilitaka kumuua. Mkurugenzi Fabian alikuwa na rais wakati Camillus akiwa anahojiwa. Nadhani baada ya hali ya Camillus kuwa mbaya na kulazimika kupelekwa hospitali, rais alimtaka Fabian kwenda hospitali kujua hali ya Camillus inavyoendelea, ndio maana Fabian akawa amepokea simu. Kitu cha kwanza rais alichotaka kufahamu ni kama amefika hospitali, na Fabian akajibu kwamba amefika hospitali, lakini kumbe alikuwa katika hii nyumba. Ina lazimu kufanyia uchunguzi hii nyumba ili kujua kama ni hospitali. Kama sio hospitali, basi rais alidanganywa kwamba Camillus anapelekwa hospitali wakati mahali anakopelekwa sio hospitali. Swali kubwa litakuwa ni kwa nini adanganywe kwamba Camillus anapelekwa hospitali wakati hajapelekwa hospitali. Ruby, asante kwa kilichokipata. Nitumie ramani inayoonyesha nyumba hiyo ilipo ili tukaifanyia uchunguzi. Sawa Mathayo, nakutumia. Mmefanikiwa kupata kitu kuhusu Roti? Aliuliza Ruby. Hapana, tumetoka katika jengo zilimo ofisi nyingi za madalali lakini hawamjui Roti. Tutamtumia Imelda atatusaidia kutupigia pale Roti atakapokuwa amekwenda hotelini kwao kupata chakula. Sawa Mathayo, alisema Ruby na kukata simu. Katika ulimwengu wa ujasusi, hata kitu kidogo ambacho wengine wanaweza kukidharau na kukichukulia kawaida kinaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana na kufanikiwa kufumbua fumbo gumu sana. Hakika alichokipata Ruby ni kitu kinachoweza kupuuzwa lakini kinaleta maana. Kwa nini mkurugenzi amdanganye rais kwamba yuko hospitali wakati mahali alipo si hospitali? Alisema Mathayo. Ujumbe uliingia katika simu ya Mathayo akaufungua, ilikuwa ni ramani inayoonyesha ilipo nyumba aliyopelekwa Camillus. Tuelekee Mwakoka ilipo hiyo nyumba, Mathayo alimueleza Gosugosu. Msikilizaji, mambo yanazidi kupamba moto. Hapa tunaweka nukta katika sehemu hii ya 11, msikilizaji, tukiwa tupo ndani ya msimu wa pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la ANGUKO, iliyoandikwa na Patrick CK, lakini kusimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usicheze mbali kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini WhatsApp 0677062012. Hapo unaweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri yote mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 12 msimu wa pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la ANGUKO. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumeishia pale ambapo Mathayo Mlimba alikuwa amepigiwa simu na rais na kuelezwa juu alichokuwa amekifanya kwa katibu wa ofisi ya waziri mkuu. Ndipo Mathayo kama amemuuliza, alikuwa amemuuliza nini yule mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini Tanzania. Rais akamwambia alimueleza kila kitu. Baadaye Ruby akawa amempigia simu na kumwambia amegundua kwamba wakati rais anaongea na mkuu wa upelelezi kitengo cha ujasusi Tanzania, aliweza kumdanganya mara alipokuwa. Alimwambia kwamba yuko hospitali, lakini ukweli ni kwamba hakuwa yuko hospitali. Mathayo akasema nitumie location alikuwepo. Sawa Mathayo, nitakutumia. Umefanikiwa kupata kitu chochote kuhusu Roti? Aliuliza Ruby. Hapana, tumetoka katika jengo zilimo ofisi nyingi za madalali lakini hawamjui Roti. Tutamtumia Imelda, atatusaidia kutupigia simu pale Roti atakapokuwa amekwenda hotelini kwa kupata chakula. Sawa Mathayo, alisema Ruby na kukata simu. Katika ulimwengu wa ujasusi, hata kitu kidogo ambacho wengine wanaweza kukidharau na kukichukulia kawaida kinaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana na kufanikiwa kufumbua mambo magumu. Hiki alichokipata Ruby ni kitu kinachoweza kupuuzwa lakini kinaleta maana. Kwa nini mkurugenzi amdanganye rais kuwa yuko hospitali wakati mahali alipo si hospitali? Alisema Mathayo. Ujumbe uliingia katika simu ya Mathayo akaufungua, ilikuwa ni ramani inaonyesha ilipo nyumba aliyopelekwa Camillus. Tuelekee Mwakoka iliko hiyo nyumba, Mathayo alimueleza Gosugosu. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu ya 12 tukiwa tupo msimu wa pili wa simulizi hii. Kwenye mic ni Director Owen, lakini kwenye kalamu alikuwepo mtaalamu Patrick CK ambaye kaifanya kazi yake vizuri kabisa na kuniachia nafasi ya mimi kuifanya kwa ubora kabisa katika namna ya kuletea simulizi kwa njia ya sauti, Lakini shughuli nzima imesimamiwa na Simulizi Mix ambao ni waandaji wa simulizi kwa njia ya sauti. Simulizi zetu unakuwa unazipata kupitia hapo YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaweza kuzipata ki VIP zaidi, yani kwa kupata zote bila kusubiri ndani ya WhatsApp nambari 0677062012. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Akina Mathayo walikipita kiwanja cha mpira wa miguu ambako kulikuwa kuna vijana wakiwa wanafanya mazoezi. Mbele kidogo ya kiwanja cha mpira wa miguu walikuta viwanja viwili, kimoja cha mpira wa kikapu na kingine cha mpira wa wavu. Katika viwanja vyote kulikuwa na watu wakifanya mazoezi. Wananchi na uongozi wa eneo hili wamefanya jambo zuri sana kutenga maeneo ya michezo na kujenga viwanja vizuri. Watu wanapata sehemu nzuri sana za kufanya mazoezi, Gosugosu alisema. Kampuni moja kutoka Ulaya iliyowekeza kambi yake hapa. Hao ndio waliojenga hivi viwanja vyote kwa ajili ya wafanya kazi wao kufanya mazoezi baada ya muda wa kazi. Baada ya muda wao kuisha na kutakiwa kuondoka nchini, walikabidhi viwanja hivi vyote kwa wakazi wa hapa, na nyumba walizokuwa wakiishi zikageuzwa kuwa shule za sekondari. Mathayo alisema, "Da, mimi nafikiri ni juhudi za wananchi wa kusaidiana na serikali ndio walijenga viwanja vizuri namna hii. Kumbe ni wageni waliotuachia," alisema Gosugosu kwa kicheka. Tuna tatizo katika upangaji wa miji yetu. Hatukumbuki kutenga sehemu za viwanja vya michezo kwa ajili ya wananchi. Tumezoea viwanja vya michezo hupatikana katika mashule. Katika vitongoji vyetu ni nadra sana kukutana na uwanja wa michezo. Hata kama ukikuta mahali wamefanikiwa kutenga sehemu ya uwanja wa mpira, nyingi waga na uwanja wa mpira wa miguu pekee, Mathayo alisema. Wakati mwingine hata sehemu waliko bahatika kupata kiwanja cha michezo kinaweza kugeuzwa gereji au sehemu ya kuegesha magari makubwa au sehemu ya kuanika mazao, Gosugosu aliongezea. Ingependeza kama kila kitongoji kingelikuwa na sehemu ya michezo kwa ajili ya watu kufanya mazoezi. Kumekuwa na mwamko mkubwa sana watu kufanya mazoezi, tatizo ni sehemu za kufanya mazoezi haya. Walivuka daraja la mto Mwakoka wakaingia katika kitongoji cha Mwakoka. Inaonekana huku ni makazi mapya. Hata nyumba nyingi huku ni mpya. Usishangae ukiambiwa sehemu yenye majumba mazuri namna hii hakuna viwanja vya michezo, Gosugosu alisema. Hilo sio jambo la kushangaza, ni kitu cha kawaida kabisa. Walifuata ramani iliyokuwa imeelekeza mahali ilipo nyumba aliyokuwepo mkurugenzi Fabian na katibu mkuu Kamerius. Kwa kufuata ramani walifanikiwa kuipata nyumba hiyo. Ilizungukwa na ukuta mrefu wenye rangi nyeupe. Ukiwa nje, kilichoweza kuonekanika ni bati la nyumba peke yake lenye rangi nyekundu. Jirani na nyumba ile kulikuwa kuna nyumba nyingine mbili. Walisimamisha gari kando ya barabara. Gosugosu akashuka. Alitembea kwa tahadhari kubwa huku Mathayo akiwa makini katika gari kumfuatilia. Gosugosu alikwenda katika geti la nyumba ile akagonga. Haukupita muda mrefu mlango ulio katika geti lile ukawa umefunguliwa, akametoka jamaa mmoja aliyevalia suruali ya jinsi la blue na shati la mikono mifupi. Karibu brother, alisema yule jamaa. Asante ndugu yangu, mambo vipi? Poa kaka, karibu. Asante. Samahani, namuulizia Dr. Fahima, anafanya kazi St. Benedict Hospital. Alinielekeza anaishi maeneo haya na nimejaribu kuulizia mtaa wa kule sijampata. Alinipa namba yake ya simu lakini kwa bahati mbaya nilipoteza simu. Samahani kaka, simfahamu huyo daktari, labda uendelee kuuliza. Asante. Haya, karibu, alisema yule jamaa na kutaka kufunga geti, lakini kabla hajafunga geti Gosugosu akauliza, samahani, kuna hospitali yoyote eneo hili? Hapana, hakuna hospitali yoyote hapa. Labda hadi uvuke ngambo kule, nadhani ndiko kuna zahanati. Asante kaka, ngoja basi niendelee kuulizia, pengine ninaweza kumpata, alisema Gosugosu na kuelekea katika geti la nyumba ya pili akagonga, likafunguliwa na dada mwenye sura yenye tabasamu. Habari yako? Nzuri, shikamoo. Marhaba, karibu. Asante. Namuuliza Dr. Fahima, unaweza kumfahamu? Dr. Fahima? Ndio. Hapana, simfahamu. Alikuelekeza naishi huko? Ndio, alinielekeza maeneo haya lakini nimeulizia sijampata. Kwa kweli hata mwenye simfahamu. Sina hakika kama kuna daktari anaishi mtaa. Sawa, wewe unaitwa nani? Salha. Asante sana Salha. Naomba kuuliza, kuna hospitali yoyote huko? Hapana kaka, hakuna hospitali huko. Kuna mtu nilikuwa nimeongea naye akaniambia hii nyumba ya jirani hapa ni hospitali, alisema Gosugosu akiwa anaelekezea nyumba ile waliokuwa wanaichunguza. Alikudanganya, hiyo sio hospitali. Hakuna hospitali huko. Kwa nini nyumba hii ni ya nani? Hatumjui mwenye nyumba, ila kuna vijana fulani wawili ndo wanakaa humo. Wanafanya kazi gani hao vijana? Hatujui. Tunaonaga tu wakija na magari yao na kuondoka.
Hatujui wanafanya kazi gani, wakati mwingine wanaweza wakaondoka hata wiki mbili au hata mwezi ndipo wakaonekana tena. Umewahi kuingia humo ndani? Ndio, nimewahi kuingia mara kadhaa. Maji yanapokatika hapa kwetu tunaenda kuomba maji kwao. Wana tanki na kisima. Pakoje humo ndani? Ni nyumba ya kawaida tu. Ulipoingia hukusikia hata harufu ya dawa? Saleha alicheka kidogo alafu akajibu, hapana, aliyekuambia hii nyumba ni hospitali amekudanganya. Labda kama wataifanya kuwa hospitali siku za usoni, lakini hata ramani yake pia haifanani na hospitali. Ni nyumba ya kawaida tu ya makazi. Saleha, asante sana, alisema Gosugosu na akachukua pocha akafungua akampa Saleha shilingi 10,000. Asante kwa muda wako. Saleha alishukuru na kisha Gosugosu akaondoka karejea garini. Nini umekipata? Matayo alimuuliza baada ya kuondoka eneo lile. Ile nyumba sio hospitali. Gosugosu alimuelezea Matayo kile alichokuwa amekipata kutoka kwa wale watu wawili aliozungumza nao. Kazi nzuri. Baada ya kupata uhakika kwamba ile nyumba sio hospitali, ndipo linapokuja lile swali kwamba kwa nini mkurugenzi alimdanganya rais kwamba yuko hospitali wakati Maria alipo sio hospitali. Gosugosu, hili jambo mtu anaweza kulichukulia kirahisi sana, lakini ni jambo la msingi sana na ninamshukuru Ruby kwa kuligundua hili swala. Rais alijua Camillus amepelekwa hospitali, lakini hakuwa hospitali bali aliletwa huko. Kama hali yake ilikuwa mbaya na wakaamua kumpeleka hospitali, kwa nini basi wakamleta huko? Kama aliletwa huko badala ya kupelekwa hospitali, ni kiashiria cha wazi kabisa kwamba hali yake haikuwa mbaya kama rais alivyodai. Jambo jingine, kwa mtu ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya kiasi cha kutaka kupoteza maisha, sauti yake ingeonyesha. Katika yale mazungumzo, sauti ya Camillus ilikuwa imara kabisa kama vile hakuna kilichotokea. Jambo jingine, rais alisema kwamba Camillus alichomwa kemikali kwa ajili ya kumfanya ahisi mwili wake unawaka moto. Anadai kwamba kemikali hiyo ndio iliyopelekea moyo wake Camillus kutaka kusimama. Hii sio kweli. Ninaifahamu kemikali hiyo. Ninayo na nimeitumia mara nyingi sana. Sio kweli kwamba eti inaweza kusababisha moyo kusimama. Ni kemikali ambayo lengo lake ni kusababisha maumivu makali ya misuli ya mwili na kumfanya mtu aliyechomwa kuhisi kama vile anaungua moto. Kama kweli kama sababu tatizo la moyo kutaka kusimama, basi sio hiyo kemikali ya maumivu. Inawezekanika alichomwa dawa nyingine iliyopelekea tatizo hilo kutokea. Matayo alinyamaza baada ya simu yake kuita. Mpigaji alikuwa ni Ruby. Halo Ruby. Matayo, tayari umefika? Ndio Ruby. Tayari tumefika na tumekwisha ondoka. Mmepata nini? Uko sahihi, ile nyumba sio hospitali. Ni nyumba ya kawaida ya makazi. Kwa hiyo mkurugenzi alimdanganya rais. Ndio, alimdanganya rais kwamba yuko hospitali wakati hakuwa hospitali. Kwa nini alidanganya? Hilo ndilo swali kubwa ambalo tunalotakiwa kuweza kulifuatilia kutafutia majibu. Maelezo aliyonipa rais alidai kwamba Camillus alichomwa kemikali au dawa fulani itumikayo katika kusababisha mtu apate maumivu na kumfanya aone mwili wake unawaka moto. Kwa maelezo ya rais, kemikali au dawa hiyo ndio ilisababisha moyo wa Camillus kutaka kusimama na hivyo kulazimika kumpeleka hospitali. Nifahamuvyo mimi, kemikali hiyo iliyotumika haiwezi kupelekea moyo kutaka kusimama. Kama kweli Camillus alikuwa amepatwa na tatizo hilo la moyo kutaka kusimama, basi alichomwa dawa nyingine. Swali jingine linaibuka, je, ni dawa gani alichomwa na kwa nini alichomwa dawa kama hiyo? Tunatakiwa kuchimba zaidi katika hili swala. Kuna kitu kikubwa hapa. Robi, nataka utumie ujuzi wako wote katika swala hili. Rais aliniambia kwamba alikuwepo wakati Camillus akiwa anahojiwa na watu waliokuwa wametoka katika shirika la ujasusi ambao nina uhakika aliwaleta Fabiani. Naamini pia mahojiano yao hayakufanyika Ikulu. Kuna mahali yalifanyika. Nataka ufuatilie simu ya rais tujue katika kipindi cha saa 2 au 3 zilizopita aliwasiliana na nani na alikuwa wapi wakati akiwa anafanya mawasiliano hayo. Hivyo hivyo nataka umfuatilie mkurugenzi Fabian mawasiliano yake ili tujue katika kipindi chote hicho alikuwa wapi. Rais aliniambia kwamba alikuwa naye, hivyo kama tukijua mahali alipokuwa Fabian basi ndipo alipokuwa rais. Fuatilia hayo mawasiliano yake alipomdanganya rais kuwa yuko hospitali. Sawa Matayo. Asante, sisi tuko nje tunarejea, alisema Matayo na kukata simu. Huyo katibu mkuu alichukuliwaje? Gosugosu aliuliza. Rais ana njia nyingi za kumpata mtu. Anaweza kumuita Ikulu na akifika hapo akachukuliwa akapelekwa mahali alipopelekwa kuhojiwa. Au anaweza hata kutuma watu wake wakaenda kumchukua. Kwa rais kumpata Camillus hilo ni jambo dogo sana. Ninachoamini mahojiano hayo hayakufanyika Ikulu. Lazima alifanyika nje ya Ikulu, kwani alifanyika kwa siri sana. Je, alifanyika katika nyumba ya siri ya shirika la ujasusi Tanzania? Tusubiri Ruby amalizie kazi, pengine tunaweza kupata kitu tunachokitafuta, alisema Matayo, na safari kaendelea.
Matayo, usisahau kumpigia simu Emerida ili atujulishe pale ambapo Roti atakuwa amekwenda pale hotelini kupata chakula. Gosugosu alisema. Asante kwa kunikumbusha. Matayo alichukua simu akampigia Emerida akazungumza naye halafu akakata simu. Amekubali atapiga simu mara tu Roti atakapokuwa amekwenda pale hotelini. Anasema leo hajaonekanika na kesho Jumapili hana uhakika kama atakwenda kwa sababu huwaga haendi siku za Jumapili. Mategemeo labda siku ya Jumatatu. Wakati tunasubiri siku hiyo ifike, tuendelee na njia nyingine ya kuweza kumtafuta, lakini kwa sasa hivi tuendelee kuchimba hiki tulichokigundua. Naamini kuna kitu ambacho tutakipata. Basi bwana, tayari kiza kilikuwa kimekwisha ingia Matayo na Gosugosu walipokuwa wamerejea nyumbani kwa Matayo. Baada ya kushuka garini, Matayo alikwenda kuonana na Zinzwa aliyekuwa amejipumzisha chumbani akijiandaa kwa safari ya usiku ule. Umeshindaje Zinzwa? Nimeshinda salama. Vipi unaendeleaje? Nilikutafuta, Ruby akaniambia umetoka. Ndio nitoka. Vipi kuhusu safari yetu usiku wa leo ipo? Muda unakwenda na sioni maandalizi yote yale. Zinzwa, safari yetu leo haipo. Kwa nini umeahirisha? Kuna mambo yametokea na kusababisha safari yetu isiwepo usiku wa leo. Lakini tiketi tayari tumekata, kama una haraka unaweza ukatangulia, alafu mimi nitakufuata baada ya kushughulikia yale yaliyotokea mapema leo. Nini kimetokea leo? Zinzwa alishtuka. Balozi na Nahma walikwenda kuonana na rais leo. Matayo alimueleza Zinzwa kila kitu kuhusiana na Balozi Kandra na mke wake kwenda kuonana na rais pamoja na maamuzi ya rais kumuondoa Matayo katika uchunguzi wa ile swala. Zinzwa alibaki na mshangao mkubwa. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa nini walikwenda kuonana na rais bila kushirikisha? Wameharibu kila kitu. Hawakujua kama wataharibu. Walichokiangalia wao ni kupatiwa hifadhi bila kujua wanaharibu, na inawezekanika hata hiyo hifadhi yenyewe wasipate kwa sababu walichokifanya kitawaweka katika hatari kubwa sana. Tunafanyaje Matayo baada ya mambo kuharibika namna hii? Tunaendelea na misheni yetu. Rais amekosea sana, hivyo tuna wajibu wa kufuata njia iliyo sahihi ili kuweza kuwasaidia Watanzania na watu waliobombwe kuzuia mpango huu wa kusambaza kirusi. Kwa kuwa tiketi zimekwisha katwa, itakulazimu uendelee Ubombo mwenyewe, alafu mimi nitaungana nawe pale nitakapokuwa nimemaliza mambo ya huko. Hapana Matayo, siwezi kwenda Ubombo bila wewe. Kama hauendi mimi nitaendelea kubaki hapa hapa. Walijibishwa kama ingia Gosugosu. Halo Zinzwa, Gosugosu alisema. Habari yako Gosugosu? Kuna nini huko? Matayo alimuuliza. Ruby anakuhitaji. Zinzwa, endelea kupumzika, tutazungumza baadaye, alisema Matayo na kutoka wakaelekea moja kwa moja ofisini aliko Ruby. Nini umekipata Ruby? Matayo aliuliza. Nimeifanya ile kazi uliyokuwa umenipa. Imenichukua muda kidogo kwa sababu leo ninaingia ndani sana. Rais aliwasiliana na Fabian mara 4. Simu ya kwanza Fabian alikuwa amempigia rais ilikuwa ni saa 10 alfajiri, wakazungumza hadi saa 11. Simu ya pili ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Rais ndiye alikuwa amempigia Fabian. Simu ya tatu ilikuwa ni mchana wa leo. Dakika kama 7 kabla hujanipigia simu kunijulisha tayari umetoka Ikulu. Simu nyingine ni hii hapa aliyompigia Fabian kumuuliza hali ya Camillus. Rais hakuwasiliana na Fabian nilipokuwa naye. Kama alimpigia dakika chache kabla sijakupigia, ina maana kwamba ilikuwa ni baada ya mimi kuondoka. Katika kipindi ulichoniambia nichunguze mawasiliano yao, Fabian alimpigia Solomon Muha. Alipopiga simu hiyo alikuwa hapa. Ruby alionyesha katika ramani mahali alipokuwa Fabian. Alikuwa barabarani, Matayo alisema ndio. Baada ya dakika 52 Fabian alimpigia tena simu Solomon. Wakati huo alikuwa yuko hapa. Ruby alionyesha katika ramani mara alipokuwa Fabian. Hii nyumba iko Bwawo karibu na kiwanda cha plastiki, Ruby alisema. Baada ya dakika 40 Fabian akampigia tena simu Solomon. Wakati anakipiga simu hiyo alikuwa barabarani na Solomon naye alikuwa barabarani kama ramani inavyoonyesha hapa. Baadaye kidogo Fabian akawa amepigiwa simu na rais akamuuliza hali ya Camillus, halafu rais akakupigia wewe. Ilinilazimu kwenda ndani zaidi, nikafanikiwa kugundua kwamba simu ya pili ambayo Fabian alikuwa amempigia Solomon, simu yake na simu ya rais zote zilikuwa zinatumia mnara mmoja wa mawasiliano. Hiki ni kiashiria kwamba walikuwa kwa sehemu moja au walikuwa pamoja. Asante Ruby. Hicho ni moja kati ya nilivyokuwa nataka kuvifahamu. Naamini ile nyumba karibu na kiwanda cha plastiki walipokuwa Fabian na rais ndimo alifanyika mahojiano na Camillus. Huyu Solomon umemfahamu ni nani? Ruby aliweka picha ya Solomon katika runinga ya ukutani. Anaitwa Solomon Manzwa.
Ana miaka 40, kazi yake haijaelezwa. Rais alisema waliwatumia watu kutoka shirika la ujasusi Tanzania kumhoji Camillus. Nashawishika kuamini pengine Solomon ndiye aliyekuwa amemtumia kumhoji Camillus. Kuna mtu anaweza akanisaidia katika hilo? Alisema Mateo akachukua simu akaitafuta namba yenye jina la Kimbunga akaipiga. Kama Mateo, shikamoo. Marhaba Kimbunga. Unaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Vipi wewe? Mimi pia naendelea vizuri. Asante sana kaka kwa kunikumbuka. Nimebanwa sana na kazi siku hizi na ndio maana sijafika kukutembelea, lakini pale nitakapokuwa nimepata nafasi muda wote nitakuja kutembelea. Karibu sana utakapopata nafasi. Asante sana kaka. Kimbunga, nimekupigia nahitaji msaada wako. Ndio kaka. Nikusaidie nini? Kuna mtu anaitwa Solomon Manzwa. Nataka kujua kama anafanya kazi na shirika la ujasusi Tanzania. Ndio, namfahamu Solomon, rafiki yangu pia. Yupo kitengo cha interrogation. Asante sana Kimbunga, unaweza kunisaidia kujua anaishi wapi? Anaishi Mgoge, mtaa wa Hashim Jamali. Sijui namba ya nyumba yake, lakini najua iko kando ya mnara wa mawasiliano. Ukuta wa nyumba yake una rangi ya kijivu. Ukiingia getini, nyumba ya mbele ndio yake. Nyumba ya nyuma wanaishi wapangaji. Kuna siku alikuwa amelewa sana akashindwa kuendesha gari, akaniomba nimpeleke kwake. Anaishi na familia yake? Hapana, kwa sasa anaishi peke yake. Mke wake wametengana miezi michache iliyopita. Kama unahitaji kuonana naye, sehemu nzuri ya kumpata ni Right Wing Club. Pale ndipo waga tunakutana kila siku jioni kupata kinywaji na kubadilishana hili na lile. Mimi naelekea huko sasa hivi. Kama ukija pale utanikuta. Nitakuunganisha naye. Huondoka saa ngapi hapo klabu kurejea nyumbani? Asola akipata zake bia kadhaa na chakula huondoka zake. Muda wake wa kuondoka waga ni saa 4. Asante sana Kimbunga. Basi ukifika katika klabu yenu ukimkuta nitumie ujumbe kunifahamisha kwamba yupo. Usimwambie chochote kile kama ninamtafuta. Mtupie jicho. Ili atakapokuwa ameondoka tu nifahamishe mara moja. Sawa kaka, nitafanya hivyo. Asante. Matali kata simu. Huyu jamaa niliwasiliana naye anaitwa Ernest Kimbunga. Yupo katika shirika la ujasusi Tanzania. Kaka yake ni rafiki yangu, anaishi nje ya nchi. Aliniomba nimsaidie mdogo wake kuingia katika shirika la ujasusi. Nilimsaidia hadi akamefanikiwa na sasa hivi ni moja ya watu ambao hunisaidia sana na kila ninapokuwa nahitaji taarifa fulani kutoka ndani ya shirika hilo. Mmesikia alichokisema hivyo. Tumepata jibu kwamba kina Fabian walimtumia Solomon kumhoji Camillus. Huyu ndiye atakayetueleza kila kitu kilichojiri mahali alipokuwa amepelekwa Camillus. Matayo, unadhani kwa nini mkurugenzi Fabian alimdanganya rais? Ruby aliuliza. Asifahamu kwa nini alimdanganya hivyo, lakini lazima ipo sababu ya kufanya hivyo. Jibu utalipata baada ya kuonana na Solomon. Baada ya hapo utajua wapi tuelekee. Bado nina hasira na rais kwa kusema nilimdanganya kuhusu Camillus kushiriki katika mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini. Hasira nilizozipata ndizo zilizopelekea nidukue mpaka simu yake ili nimchunguze kama naye anahusika katika hili jambo. Ruby alisema, walau angekujulisha kuwa tayari amemchukua Camillus na akakutaka ukamhoji, lakini hakufanya hivyo. Hii ni dharau kubwa sana. Wewe ndio ulifikisha jambo hili kwake. Alikuwa anapaswa akuheshimu, na kama kuna maamuzi anataka kuyachukua angekushirikisha na wewe ili umshauri. Kufanya mambo kimya kimya kijua kabisa anatengeneza kumbe anaharibu. Kaniuzi sana. Gosogoso naye alisema alichukizwa sana na kile alichokuwa amekifanya rais. Rais ameharibu. Sisi tuna uhakika mkubwa kama kuwa Camillus anashiriki katika mpango, lakini nashangaa mambo yalivyotokea ghafla tuna ikaonekana Camillus kaonewa. Rais akadiliki hadi kumwomba msamaha. Ndio maana niliamua kudukua simu yake ili kumchunguza kama yeye yumo katika huo mpango. Baada ya rais kumwachia huru Camillus, atawafahamisha wenzake kila kitu kwamba mipango yao imeshafahamika. Itawalazimu kubadili mbinu zao na watakuwa makini mno ili wasijulikane. Watakuja na mbinu mpya ya kusambaza hicho kirusi, na naamini hawatamtumia tena Senta kwa kuwa wanajua tumeelekeza macho yetu kwake. Kama rais asingechukua maamuzi yale ambayo naweza kusema alikurupuka, jamaa wasingejua kama tunawafuatilia. Nashindwa hata namna ya kuelezea, lakini rais ameharibu sana. Pamoja na rais kuharibu, lakini bado tuna jukumu la kuhakikisha tunaendelea na juhudi za kuuzuia huu mpango na kuwasaidia Tanzania. Kama nasi tukisusa kutokana na kile kilichofanywa na rais wa Tanzania, watajikuta katika janga kubwa sana. Tuendelee kupambana. Mungu anaiona nia yetu njema ya kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania Hivyo atatuangalia na kutuonyesha njia za kupita. Atatukinga dhidi ya hatari tunazoziona tusizoziona, na ninawahakikishia tutafanikiwa kudhibiti kirusi hicho kisisambae hapa nchini. Asante Mateo kwa kutupa moyo. Nilivunjika moyo kabisa kwa alichokifanya rais, Robi alisema. Inaudhi, lakini kama nilivyosema kwamba hasira za kile alichokifanya tuzielekeze katika kuhakikisha tunazuia mpango. Mateo, kama rais amemwambia Kamilius kuhusu wewe, lazima atawaambia wenzake na utakuwa katika hatari kubwa. Gosugosu alisema. Tusihofu sana kuhusu hatari. Maisha yetu kila siku yametawaliwa na hatari tu. Kila kitakachokuja mbele yetu tutakabiliana nacho. Ni saa 2 sasa. Gosugosu, hebu tujiandae kuelekea nyumbani kwa Solomon. Fabian Migola aliingia ofisini kwake, akavua koti akaliweka katika kiti, akaenda katika kabati akalifungua. Ndani ya kabati kulikuwa kuna kaseti, akabonyeza namba, kaseti likafunguka. Aliingiza mkono akachukua simu akaiwasha. Alifungua sehemu ya kuhifadhi namba za simu, akaitafuta namba yenye jina Martin, akaipiga ikapokelewa. Mkurugenzi, habari za muda huu? Habari nzuri Martin, nimeona nikutafute kwa kutumia simu hii. Vipi, unaendeleaje? Anaendelea vizuri, nimerejea mchana wa leo kutoka Nwazimbo kwa ajili ya kuwahi kikao cha kesho. Ulikuwa Nwazimbo? Ndio, niliitwa mara moja na wakuu. Mambo yanakwendaje hapa? Martin, uko wapi sasa hivi? Niko nyumbani napumzika. Hebu naomba unisubiri hapo, ninakuja sasa hivi. Kuna mambo ambayo hatupaswi kabisa kuzungumzia simuni. Uiamini simu yako? Simu yangu naiamini, ambayo siamini ni simu yako. Ninakuja nyumbani kwako, nisubiri hapo. Sawa, nakusubiri, alisema Fabian akawa amekata simu, akaizima na kuiweka katika sanduku lake, akavaa koti na kutoka ofisini. Aliingia garini akaondoka. Mkurugenzi, karibu sana, Martin alikuwa amesema akimkaribisha mkurugenzi katika bustani nzuri iliyopambwa kwa taa nzuri za kupendeza. Mandhari ya mahali pale ilivutia sana. Asante Martin. Uliponiambia unakuja nilikuwa nimeandaa sehemu hii hapa ili tuzungumze kwa uhuru. Ndani kwa muda huu watu wote wamekwisha rejea, hivyo hakuna uhuru. Hongera sana kwa bustani nzuri. Inapendeza sana. Asante. Moja kati ya vitu ninavyopenda sana ni mazingira. Karibu jihudumie kinywaji. Asante Martin. Kama vile ulijua nahitaji kinywaji kuweka akili yangu sawa, alisema Fabian huku akiwa anainuka na kuchukua chupa ya mvinyo akamimina katika glasi akaugumia yote akiwa amesimama, alafu akamimina nyingine akaketi. Mambo yanakwendaje Martin? Kwanza pole na safari. Asante. Niliitwa na Uzwimbo, nimerejea alasiri ya leo kwa ajili ya kuwahi kikao cha kesho ambacho ni kikao muhimu sana. Vipi huku mambo yanakwendaje? Hujapewa taarifa mbona yanavyokwenda huko? Yaani najua mambo yanakwenda vizuri kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, lakini wewe ndiye hasa unayeweza kunihakikishia kama kweli mambo yanakwenda vizuri, na ndio maana nilikukabidhi mpango ufuatilie kila hatua, na pale unapoona kuna tatizo unijulishe mara moja turekebishe. Hebu niambie Fabian, kila kitu kiko vizuri? Fabian alikunywa tena kinywaji alafu akasema, siwezi kukuficha Martin, mambo hayako sawa. Sura Martin ikabadilika ghafla na kuonyesha hofu. Nini kimetokea? Mpango umevuja. Martin alishtuka akasimama. Unasema? Tafadhali keti Martin. Na ndio maana sikutaka kukuambia katika simu. Tafadhali Fabian, usifanye mzaha, alisema Martin huku akiwa anaketi. Asio mzaha, ni kweli mpango umevuja. Umevuja vipi? Akauliza Martin huku akiwa anamtazama Fabian kwa macho ya mshangao uliochanganyika na hasira na hofu. Nilipigiwa simu na rais akanitaka niende Ikulu mara moja. Niliacha kazi zote nikaenda Ikulu kwenda kuonana naye. Nilipofika alianza kwa kuniuliza kama nchi iko salama. Nikamjibu nchi iko salama. Alinifokea kwamba nchi haiko salama na kwamba watu wangu wamelala wakati kuna mambo makubwa yanaendelea nchini. Baada ya hapo ndipo akaniambia kwamba kuna mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini. Nilihisi kama bomu limelipuka mbele yangu. Hata hivyo nilijikaza nisioneshe hofu yoyote ile. Rais aliniambia kuna mtandao wa watu wanaotaka kusambaza kirusi hapa nchini. Anazo taarifa zote kwamba watu kutoka Rehobombwe ndio ambao walikuwa wamekuja na huo mpango, na wakamshawishi msanii Senta kujiunga nao, na mpango ni kusambaza kirusi hicho katika sherehe za muungano. Alidai hadi viongozi wamo katika mpango huo, na mmoja kati ya kiongozi alifahamika ni katibu mkuu Camillus. Oh my God, alisema Martin akiwa anazidi kuogopa. Alisema tayari amekwisha tuma vijana wakamchukue Camillus na kumpeleka katika nyumba ya siri Alinichukua na akanipeleka huko ili tukamhoji. Tukiwa tuko njiani kuelekea huko alikopeleka Camillus, nilimuuliza rais alikopata taarifa za uwepo wa mpango huo, akaniambia taarifa ya kwanza alipata kutoka Mateo Mulumbi. Mateo Mulumbi? Ndio. Ni nani huyo mtu? Mbona hili jina sio geni kwangu? Ni jasusi, aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Hilo jina nimewahi kulisikia ila sikumbuki wapi. Basi huyo ndiye aliyemfikishia rais uwepo wa mpango wa kusambaza kirusi hapa nchini. Wewe Mateo amefahamu jambo hilo? Nitakueleza. Mtu wa pili aliyemuelezea rais kuhusiana na jambo hilo, huwezi kuamini, Balozi Kandra. Kandra? Martin alishangaa sana. Ndio. Kandra amefahamuje mpango huu? Sifahamu amefahamuje, lakini yeye na mke wake walikwenda Ikulu leo hii na kuonana na rais na ndipo akamweleza jambo hilo. Ninachokifahamu, Kandra na mke wake wamefichwa kabisa swala hili. Limefikaje kwao? Hilo sijui, ila Mateo Mulumbi najua namna jinsi alivyolifahamu jambo hili. Katika jitihada za kumlazimisha Senta kubali kujiunga na sisi ndipo kulifanyika makosa na huyu jamaa akaanza kuonekanika hapo. Fabiani alimueleza Martin namna jinsi Mateo alivyokuwa ameingia katika swala hilo na mambo aliyoyafahamu hadi kugundua kuwa katibu mkuu Camillus alikuwa ni miongoni mwa washiriki wa mpango ule. Fabiani, hayo unayoniambia ninaona kama ni filamu. Tumeandaa mpango kwa umakini na usiri mkubwa sana, lakini kosa dogo sana limekuja kutugharimu na kutishia kuharibu kila kitu. Hapa nilipo mwili unatetemeka kwa sababu wakuu hawatatuelewa wakisikia mpango umevurugika. Sisi tunaendelea na mipango yetu kwa siri bila kujua kumbe kuna mtu ambaye anatufuatilia kimya kimya. Mateo akafahamu kila kitu hadi siku ya kufanikisha mpango wetu. Inashangaza sana. Kitu kimoja tu ndicho ambacho alichoshindwa kugundua nacho ni namna kirusi hicho kitakavyokuwa kimesambazwa. Kwa mawazo yake yeye anaamini kirusi kitasambazwa kwa njia ya maji. Nini kimeendelea kuhusu Camillus? Tulikwenda mahali alipokuwa amepelekwa Camillus, rais akawa ameanza kumhoji mwenyewe. Jambo zuri ni kwamba Camillus alifuata ishara nilizokuwa nampa, akakana kabisa kuhusika na huo mpango. Rais aliposhindwa alinitaka niite watu wangu waje kumhoji Camillus. Nilipata nafasi ndogo, nikamfahamisha Camillus kinachofuata, nikampa maelekezo. Jamaa alifika na kuanza kumhoji. Alifuata maelekezo akavumilia mateso. Fabian alimueleza Martin kila kitu kilichotokea hadi akamefanikiwa kumwaminisha rais kwamba Camillus hahusiki katika ule mpango na rais akamwomba msamaha. Hivyo ndivyo swala lilivyomalizika. Camillus yuko huru sasa, tayari nimeshamuondoa katika kitanzi. Yuko salama, lakini hatuko salama. Fabian, anashukuru mno kwa ulichokifanya. Kama sio wewe sijui nini ambacho kingetokea leo. Pengine Camillus angeshindwa kuhimili mateso na kuamua kufungua kusema ukweli wote. Asante sana Fabian. Ulichokifanya umetuokoa wote, umeokoa na mpango wetu pia. Asurudi basi kwa Balozi Chandra. Nini hasa kilichomsukuma hadi akaenda Ikulu kumweleza rais kuhusiana na mpango wetu? Kandra na mke wake walikwenda kwa rais kuomba kupatiwa hifadhi. Hifadhi ipi? Wanataka kufuga wanyama au? Hapana, sio hifadhi ya wanyama. Wanataka hifadhi waishi hapa Tanzania. Asijakuelewa Fabian. Balozi na mke wake ni raia wa Rehoboam, sasa wanataka hifadhi ya nini hapa Tanzania? Rais hakunifafanulia zaidi, alikuwa ameniambia tutazungumza baadaye, lakini hatukupata nafasi. Rais aliniambia kuna mambo mawili makubwa ambayo aliambiwa na balozi. Jambo la kwanza ni hilo la kirusi, ila jambo la pili hakuniambia. Kwa nini balozi ameamua kutoa siri za nchi? Huu ni usaliti mkubwa sana kwa nchi yake. Nadhani hata yeye mwenyewe amefahamu kwamba amefanya usaliti na ndio maana akaenda kuomba hifadhi. Unapaswa kueleza Libombwe alichokifanya balozi ili watoe maelekezo. Tukirudi katika mpango wetu, tunatakiwa haraka sana kubadili mbinu. Kwanza kabisa tunatakiwa kudhibiti mawasiliano yetu. Tunapaswa kubadilisha namna tunavyowasiliana. Kuanzia sasa masuala yote yanayohusiana na mipango yetu hatupaswi kuyazungumza kwa kutumia simu zetu za kawaida. Tunatakiwa kuwa na simu maalum ambazo tutazitumia kuwasiliana sisi tu. Hilo nitalishughulikia usiku. Kesho tutakapokutana kikaoni, kila mmoja atapewa simu mpya. Jambo jingine, Senta amekwisha fahamika, hivyo hatupaswi kumtumia tena. Tunapaswa kutafuta namna nyingine ya kuweza kusambaza kirusi bila kumtumia Senta. Kwa kuwa tayari wamekwisha mfahamu, basi wataendelea kumfuatilia wakisubiri apewe maelekezo. Wakati wao wakisubiri, sisi tutatekeleza mpango wetu kwa namna nyingine. Nimeona nilete ushauri huo kwako kabla ya kukutana katika kikao kesho, alisema Fabiani. Fabiani, bado naendelea kukushukuru sana kwa msaada wako mkubwa katika swala hili. Mawazo yako nimeyapokea na yote ni mawazo mazuri. Hebu naomba nikupe siri kwamba nimekuja na kirusi. Umekuja nacho? Fabiani alipatwa na mshangao. Ndio. Niliitwa na Uzimbu wakanikabidhi kirusi hicho nije nacho. Sio kirusi tu, bali pia chanjo zetu wote ili kujikinga na maambukizi ya kirusi hicho.
Kesho katika kikao kila mmoja wetu atachoma chanjo, alafu zitafuata familia. Kila familia mmoja wetu itapata chanjo ili kuhakikisha sisi wote pamoja na familia zetu tunakuwa salama. Da, mambo yameiva. Siamini kama tayari kirusi kipo nchini. Tayari kimeingia. Hata mimi sikujua walichoniitia Mwanzimbo, nilipofika nikapewa mzigo niulete nchini. Nimeambiwa pia kwamba Jumatatu tutapata mgao mkubwa wa fedha. Nina hamu sana ya kukiona kirusi hicho. Tayari nimekihifadhi mahali salama pamoja na chanjo zote. Turudi katika ushauri uliotoa. Umeshauri kwamba tusimtumie Senta, nami nakubaliana na ushauri huo. Tukiachana na mpango wa kumtumia Senta, unashauri tufanyeje kumaliza kazi hii, kwani hatukuwa na plan B? Tulikuwa na mpango mmoja tu ambao tuliamini kwamba tutautekeleza bila matatizo yote yale. Hebu nishauri tufanye nini ili kesho tutakapofika katika kile kikao tayari tu tuna mpango mpya wa kuwasilisha kwa wenzetu. Fabian akafikiri kidogo na kusema, kirusi kinatakiwa kusambazwa sehemu yenye umati mkubwa wa watu ili maambukizi yawe makubwa, na ndo maana mpango ulikuwa kutumika katika sherehe za Muungano ambako kutakuwa na maelfu ya watu uwanjani. Hakuna sehemu nyingine ambako tunaweza kupata watu wengi namna ile kwa wakati mmoja kama uwanjani. Kwa kuwa mpango wa uwanjani umeharibika, tunatakiwa kutafuta njia nyingine. Hapo ndipo ninapotaka unishauri tufanye nini. Mimi akili yangu imeganda kwa haya mambo ulioniambia. Kinachotakiwa kifanyike kwa sasa hivi ni kutafuta au kutengeneza tukio litakalokusanya idadi kubwa ya watu kuanzia 100 na kuendelea. Tukipata mkusanyiko wa watu 300 na kuendelea litakuwa ni jambo zuri sana. Wakipata maambukizi hao 300 au hata 200 au 100, basi watakwenda kuambukiza wengine. Japo ukubwa wa tukio utapungua tofauti na tulivyokuwa tumetarajia kama tungeweza kusambaza uwanjani, lakini tayari kirusi kitakuwa mtaani. Hao wachache watakaopata wataambukiza wenzao. Ushauri wako ni mzuri. Hata tukipata mkusanyiko wa watu 100 unatosha kabisa kuanzia. Je, tupataje mkusanyiko huo wa watu? Ni watu wa namna gani? Ulipita ukimya alafu Fabian akasema, nadhani nahitaji kukutana na wataalamu wa kupanga matukio ili wanipe mawazo ya kuweza kuandaa tukio la ghafla linaloweza kukusanya watu zaidi ya 100 na kuendelea. Nina wazo, alisema Martin na kunyamaza kidogo. Umeshauri tusimtumie tena Senta, nami nakubaliana na ushauri huo. Lakini nadhani huyu Senta tunaweza kumtumia katika huu mpango mwingine. Senta ni mtu maarufu, haonekaniki kirahisi mitaani. Unadhani nini kitatokea Senta akiamua kwenda sokoni kununua mahitaji? Utakuwa ni mshangao kwa watu kumuona, wengine watataka kupiga naye picha na wengine watataka nunue bidhaa zao. Kundi kubwa la vijana mashabiki zake lazima litamfuata. Asante kwa kuelewa wazo langu. Senta bado ni hazina na bado tunaweza kuendelea kumtumia hata katika plani B. Senta ni ua lenye harufu nzuri linalovuta nyuki kulifuata. Mahali popote penye mkusanyiko akionekanika lazima atakusanya umati mkubwa, na sisi tunahitaji umati mkubwa wa watu. Habari, wazo lako ni zuri lakini lina changamoto. Kwanza ni namna ya kumshawishi Senta akubali kwenda sehemu kama hizo ambazo sina hakika amewahi kwenda toka amepata fedha na umaarufu. Inawezekanika aliwahi kwenda miaka mingi iliyopita kabla hajawa maarufu, lakini kwa sasa haendi tena sehemu hizo. Japokuwa tayari Senta anashirikiana na hao vibwengo wanaotaka kutokwamisha, lakini lazima tumtumie. Yule ni mtu wetu, hivyo tunapaswa kumtisha kama tulivyomtisha hadi akakubali kujiunga na sisi. Njia ya vitisho haiwezi kufaa kwa sababu tayari anafahamu zile video zote zilizotumika kumtisha sio halisi, zimetengenezwa, hivyo hataogopa hata tukimtisha. Alaaniwe Mateo Murumbi aliyesababisha Senta akayafahamu haya yote. Unadhani njia gani itumike katika plan B? Tunapaswa kutafuta njia nzuri ambayo itatupa sisi nafasi ya kufanikisha mpango wetu, na ndio maana ninataka kukutana na watu wanaweza kunishauri namna ya kutengeneza tukio linaloweza kukusanya watu wengi sana kwa mara moja. Nina wazo jingine. Soko la Mwabakusi ni kubwa, lina msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa nini lisitengenezwe tukio la moto katika soko hilo, tukio linaloweza kukusanya umati mkubwa wa watu? Simaanishi kuchoma soko. Tunachukua gari na kutega mlipuko mdogo karibu na tanki la mafuta, kisha itapelekwa katika maegesho ya sokoni hapo, alafu ataingia sokoni. Akiwa sokoni atapewa kifaa ambacho kitategua huo mlipuko na kupelekea moto mkubwa. Tukio la moto litazua taharuki na kuvuta watu wengi ambao watakimbilia eneo la tukio wakijaribu kuuzima moto. Katika hekaheka hizo tutasambaza kirusi bila watu kujua. Unaonaje mpango huo? Ni mpango mzuri sana ambao tunatakiwa kuufanyia kazi siku ya kesho ili ikiwezekanika utekelezwe Jumatatu. Mpango huo unafaa kabisa. Sawa, basi mpango huo ndio nitakaowasilisha katika kikao cha kesho ili wote tukubaliane na kushirikiana kutekeleza. Kuhusu balozi, nitafikisha taarifa zake kwa wakuu ili wajue watamchukulia hatua gani. Nitakufahamisha maelekezo nitakayokuwa nimepewa.
Fabian na Martin wakaendelea kujadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na mpango wao, halafu wakaaga na Fabian akaondoka. Saa 5:18 Solomon Muha alirejea nyumbani kwake. Alikuwa akiishi peke yake baada ya kutengana na mke wake, hivyo ikamlazimu kushuka garini ili afungue geti. Alishuka akafungua mlango mdogo wa geti, akaingia ndani, akasukuma geti, akaingiza gari ndani, alafu akawa amefunga geti. Alichukua mkoba wake akaelekea katika mlango wa sebuleni, akafungua, akaingia ndani. Aliwasha taa sebuleni, alafu akawa ameelekea chumbani kwake. Mlango wa chumbani hakuufunga kwa funguo, akanyonga kitasa akaingia ndani. Aligeuka na kupeleka mkono ukutani ili awashe taa. Kabla hajawasha taa alipigwa pigo zito akaanguka chini, alafu taa ikawashwa. Solomoni alikuwa sakafuni, fahamu zimempotea. Tumempata, tumpeleke katika gari lake ambalo tutaondoka nalo, alisema Matayo huku akiwa anampekua Solomoni. Akatoa simu mfukoni akaizima. Katika mkoba kulikuwa kuna kompyuta mpakato pamoja na fedha. Gosugosu alimuinua Solomoni akamweka begani, taa ya mbele ya nyumba ikazimwa, alafu akatoka nje baada ya kujiridhisha hakukuwa na mtu. Solomon aliingizwa katika gari lake. Matayo amekaa katika usukani. Gosugosu akafungua geti haraka haraka, gari likatolewa nje, geti likafungwa. Gosugosu akaingia katika gari wakaondoka hadi katika baa walikoacha gari lao. Akashuka na kwenda katika gari lao, akamwacha Matayo aendelee na safari akiwa na gari la Solomon. Solomon akashushwa katika gari. Baada ya kufika nyumbani kwa Matayo, akaingizwa katika chumba maalum cha chini, akalazwa sakafuni na kufungwa pingu mikononi. Tumwache kwa dakika chache alafu tutakuja kumwamsha tuzungumze naye, Matayo alisema, akawa amefunga mlango na kupanda ofisini. Tumempata Solomon, Matayo alimwambia Ruby. Ashukuriwe Mungu, hamkukutana na tafrani yoyote? Hapana. Tuliacha gari katika baa tukarudi hadi nyumbani kwake tukaingia ndani. Maelezo ya Kimbunga yalitusaidia sana. Nyumba yake iko mbele, nyumba za nyuma wanaishi wapangaji, kwa hiyo mtu yoyote hakutilia shaka tulipokuwa tumeingia. Tulikwenda moja kwa moja katika nyumba ya mbele, tukawa tumefungwa mlango kwa ufunguo bandia, tukaingia ndani. Hatukupekua nyumba yake kwani tuliyekuwa tunamtaka ni Solomon mwenyewe, hivyo tulikwenda kujificha katika chumba cha kulala. Kimbunga alituma ujumbe kutujulisha kuwa Solomon aliondoka klabu kurudi nyumbani, tukajiandaa. Alipofika na kuingia chumbani akapigwa pigo moja zito ambalo limempoteza fahamu, tukamchukua na kuondoka naye. Kuna kitu chochote umekipata tangu tumeondoka? Hakuna. Kila mahali kimya kabisa. Kama nilivyosema, wamekwisha jua kuwa mpango wao umevuja, kwa hiyo watakuwa makini sana hasa na mazungumzo yao. Inawezekana wasizungumze tena mipango yao kwa kutumia simu. Anyway, tunaye Solo. Kuna mambo naamini tutayapata kwake. Gosugosu, kachukua Spirit of Hartshorn ili tumwamshe yule jamaa tuzungumze naye. Gosugosu alikwenda chumbani kwa Matayo akachukua kila alichokuwa ametuma, akarudi ofisini, kisha wakaelekea katika chumba alimo Solomon. Gosugosu alimpulizia Solomon kemikali ile puani, akapiga chafya mfululizo. Akazinduka. Alishtuka baada ya kujikuta akiwa yuko sakafuni, mikono imefungwa pingu na watu wawili walikuwa wamesimama mbele yake. Mara moja akagundua ile haikuwa njozi, alikuwa ametekwa. Jina lako nani? Matayo alimuuliza. Solomon. Solomon, unafahamu mahali ulipo? Hapana. Unafahamu leo ni siku gani? Jumamosi. Unaifahamu tarehe ya leo? Ndio, alijibu Solomon na kuitaja tarehe. Yuko vizuri, Matayo alimwambia Gosugosu, alafu akawa ameketi katika kiti. Gosugosu alimuinua Solomon akamsaidia kuketi katika kiti. Solomon, yale yote nataka nikuhakikishie kwamba sisi sio watu wabaya wala hatuna mpango wa kukuumiza au kukuua kama utakuwa msikivu na kutoa ushirikiano. Tumekuleta hapa kwa kuwa tunahitaji msaada wako. Nyinyi akina nani? Unatufahamu, tunachohitaji ni ushirikiano wako. Nini mnahitaji? Akauliza Solomon. Solomon, tunafahamu unafanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania kitengo cha interrogation. Mchana wa leo ulipigiwa simu na mkurugenzi Fabian. Nataka utuambie alikupa maelekezo gani? Matayo aliuliza katanda ukimya. Labda nikuweke wazi kwamba tunafahamu kila kitu, lakini tunataka kusikia kutoka kwako, hivyo usijaribu kutudanganya kwa sababu utaharibu nia yetu njema na tutageuka kuwa ni watu wabaya sana. Nini alikuelekeza mkurugenzi? Solomon alikuwa amekuwa kidogo alafu akajibu. Nilipewa maelekezo ya kufanya maandalizi, kuna mtu nitatakiwa kumhoji. Niliwaandaa wenzangu wawili kwa ajili ya kazi hiyo. Nini kikafuata? Baadaye alinipigia simu akanielekeza mahali ambako tunatakiwa kwenda kuifanya hiyo kazi. Mimi na wenzangu tukaenda. Unakumbuka mahali mlipokuwa mmeelekezwa kwenda? Ndio, nakumbuka. Nyumba hiyo iko Bwawo, karibu na kiwanda cha kutengeneza bidhaa za plastiki. Nini kiliendelea mlipokuwa mmefika katika hiyo nyumba? Tulimkuta, alisita. Usiogope, mlimkuta rais. Solomon akamtazama Matayo kwa mshangao. Endelea kutueleza kilichoendelea. Ndio, tulimkuta rais na akanipa maelekezo kwamba kuna watu wanapanga kusambaza kirusi hatari hapa nchini. Mmoja wa watu walio katika mpango huo ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu.
Mheshimiwa Camillus. Rais alitupa maelekezo ya kufanya kila tunaloweza kuhakikisha katibu mkuu anasema kila kitu kuhusiana na mpango huo. Tulifanya kazi yetu, lakini wakati tukiendelea hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea zoezi kusimama. Nataka uniambie hatua kwa hatua namna mlivyokuwa mmemtesa katibu mkuu. Tulianza kwa kumshtua kwa umeme, hakuweza kufunguka, ndipo tukaelekezwa kutumia kemikali ambayo huchoma mwilini na kusababisha maumivu makali. Tulimchoma kemikali hiyo na kuendelea kumhoji, lakini ghafla alipatwa na tatizo, ikabidi zoezi lisimame. Kemikali gani mlimchoma? Solomon alitaja kemikali aliyokuwa amemchoma Camillus. Tatizo gani lilimpata Camillus baada ya kumchoma kemikali hiyo? Moyo ulitaka kusimama. Sikiliza Solomon, mimi ni jasusi. Nimefanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Ninaifahamu kemikali uliyoitaja na nimeitumia sana. Kemikali hiyo haiwezi kusababisha moyo kusimama. Kemikali hiyo ni kwa ajili ya kusababisha maumivu pekee. Haina athari nyingine kwa mwili wa binadamu. Ninasema hivyo kwa sababu hata mimi nimechomwa sana kemikali hiyo. Kanusha kama ninasema uongo. Kama ninasema uongo, tutaichukua kemikali hiyo, tutakuchoma kwa kiwango kile kile ulichokuwa umemchoma Camillus, halafu tutaona kama moyo wako utasimama. Unasema ukweli. Vizuri, nataka sasa uniambie kitu gani kilisababisha mpaka Camillus akapata tatizo la moyo kutaka kusimama. Solomon alibaki kimya. Sikia Solomon, sisi wote ni Watanzania na wote ni majasusi, hivyo tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu kwa kila namna tunavyoweza. Na kuhakikishia kweli kuna mpango wa kusambaza kirusi hatari hapa nchini. Mimi ndo niligundua jambo hilo nikalifikisha kwa rais. Kwa hiyo sio suala la kutunga, lipo na mipango ya kutekeleza inaendelea usiku na mchana. Kama tutaacha kirusi hicho kisambae hapa nchini, fahamu miongoni mwa watakaopoteza maisha wapo marafiki, ndugu na jamaa zetu. Hatupaswi kuacha mpango ufanikiwe. Hatutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama watu tuliokula kiapo cha kulinda nchi yetu kwa gharama zozote zile kama mpango utafanikiwa. Alisema tena kunyamaza, akamtazama Solomon ambaye alikuwa kimya akimsikiliza. Katibu mkuu Camillus ni kweli anahusika katika huo mpango. Hajasingiziwa. Si ndio tuliogundua uhusika wake na kumfahamisha rais. Hii ndio sababu ninakuomba utueleze ukweli kwa kila kilichotokea wakati ukimhoji Camillus. Ukweli utakaotuambia utasaidia sana katika kuuzuia mpango usifanikiwe na kuokoa maisha ya ndugu zetu wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena naomba utuambie ukweli, nini kilitokea. Ungana nasi katika kuzuia mpango huo na kuokoa maisha ya Tanzania. Solomon alikuwa kidogo alafu akasema, "Brother, mambo unaniambia yamenigusa sana. Nina watoto wawili wanasoma. Nitafanya lililo sahihi kwa ajili ya kuwalinda wao na wengine. Nitawaambia ukweli wa kila kitu kilichotokea. Asante, karibu tafadhali. Ni kweli kama ulivyosema kwamba ile kemikali aliyochoma Camillus sio iliyosababisha moyo wake kutaka kusimama. Nilichanganya kemikali ile na dawa nyingine ambayo ndio iliyosababisha hilo tatizo. Ukweli ni kwamba hakupatwa na tatizo la moyo kutaka kusimama, bali dawa hiyo ilimpoteza tufahamu. Kwa nini ulifanya hivyo, kumchoma dawa kumpoteza fahamu? Nilielekezwa na mkurugenzi mkuu Fabian. Alikupa maelekezo gani? Tueleze kila kitu ulichokisema. Aliniambia anataka kumsaidia katibu mkuu kwa kuwa hahusiki na kitu anachotuhumiwa kushiriki, hivyo akanieleza kuchanganya kemikali hiyo na hiyo dawa. Nilifanya kama alivyokuwa amenielekeza. Likawa limetokea lile tukio, Camillus akamepoteza fahamu, zoezi likawa limesimama. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mkurugenzi alituambia tumpeleke Camillus hospitali. Tukamuingiza katika gari na kuondoka kuelekea hospitali, lakini muda mfupi baada ya kuondoka mahali pale alinipigia simu akaniambia kwamba nisimpeleke hospitali. Akanielekeza mahali pa kumpeleka. Nilifanya alivyokuwa amenielekeza. Tukampeleka Camillus katika hiyo nyumba, na wakati wote tayari alikuwa amezinduka, kwani tulimchoma sindano ya kumzindua. Mkurugenzi alikuja katika hiyo nyumba akazungumza na Camillus, alafu akatuelekeza tumrudishe nyumbani. Tulifanya alivyokuwa ametuelekeza kumrudisha katibu mkuu nyumbani kwake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mambo ilivyokuwa nilazimika kuamini mkurugenzi na katibu mkuu anashirikiana, ndio maana alifanya kila alilokuwa anaweza ili kumsaidia kumtoa katika zile tuhuma. Solomon, nashukuru sana kwa maelezo hayo. Gosogoso, mfungue pingu. Gosogoso alifanya alivyokuwa ameelekezwa akamfungua Solomon. Asante, alisema Solomon. Sema narudia kukushukuru sana kwa kutuambia ukweli ambao utatusaidia sana. Kwa hiyo ile nyumba mlikompeleka Camillus haikuwa hospitali? Hapana, haikuwa hospitali. Ni nyumba ya kuishi. Mkurugenzi alituzuia kwenda hospitali, akaelekeza tuende katika ile nyumba. Maelekezo yako yametuthibitishia bila shaka kwamba Camillus na mkurugenzi Fabian wanashirikiana. Fabian anakuwa ni kiongozi wa pili kugundulika kwamba anahusika na mpango. Nini kimewatokea hawa viongozi hadi wakakubali kushiriki katika mpango kama huu? Shilingi ngapi ambao wamelipwa hadi wakakubali kushiriki? Solomon aliuliza. Solomon, nataka ututhibitishie kwa mara nyingine kwamba haya yote uliyotuambia ni ukweli mtupu. Yote ni ya kweli. Asante sana. Ninyi ni kina nani? Sisi Watanzania wazalendo ambao tunatimiza wajibu wetu wa kulinda nchi. Umeniambia umewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania?
Ndio, lakini sasa hivi najishughulisha na biashara, lakini pale inapotokea nikapata taarifa au kugundua jambo lolote lenye madhara kwa nchi, ninashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaliondoa. Kwa hiyo hawa jamaa wamefikia wapi katika mpango wao? Mathayo alimueleza mipango yote na jinsi ilivyopanga. Hiyo ndio ilikuwa mipango yao, lakini kwa sasa hivi mipango yao yote imekwisha vurugika kufuatia hiki kilichotokea leo. Hawataendelea nayo, watatafuta njia nyingine. Kwa nini rais hakufuata maelekezo yako, badala yake akaamua kufanya anachokitaka? Yeye ndiye aliyevuruga kila kitu, alisema Solomoni. Hawakupaswa kugundua kama wamejulikana. Baada ya Camillus kusafishwa kwamba hahusiki katika huu mpango, watawaeleza wenzao kila kitu na watajipanga upya namna ya kuweza kutekeleza mpango wao. Tunafanya nini kuwazuia wasiendelee na mpango yao? Solomon akawa ameuliza. Unafahamu anakoishi mkurugenzi? Ndio napajua. Sawa, utatusaidia kuingia nyumbani kwake usiku huu. Umewahi kwenda kwake usiku? Hapana, sijawahi kwenda kwake usiku. Sawa, utampigia simu, utamwambia kuna jambo umelipata wakati ukiwa huko Right Wing Club linamhusu yeye, hivyo unataka kuonana naye umwambie kile ulichokipata, kwani sio jambo la kuzungumza katika simu. Mmefahamuje kama nilikuwa Right Wing Club? Ninyi watu hatari sana, alisema Solomon huku akiwa anacheka. Mathayo alichukua simu akampatia. Hautampigia simu ukiwa uko hapa, utampigia simu ukiwa barabarani. Ukimpigia ukiwa hapa anaweza kufuatilia umepiga simu kutokea wapi na akajua uko hapa, hivyo atajua ni mtego, alisema Mathayo huku akiwa anatoka mle chumbani. Walipanda ngazi na kuelekea sebuleni. Mathayo aliwaacha Gosogoso na Solomon akaelekea ofisini aliko Ruby. Jamaa akafunguka? Ruby aliuliza. Ameelezea ukweli wote, kumbe mkurugenzi ndiye aliyekuwa yuko nyuma ule mchezo wote. Mkurugenzi? Ndio, ndiye aliyefanikisha kumhadaa rais na kumfanya amini Camillus kaonewa na kwamba hahusiki na chochote. Mkurugenzi anashirikiana na Camillus? Tutajua usiku. Solomon anatupeleka nyumbani kwa mkurugenzi usiku ili kutafuta majibu. Amekubali kuwapeleka? He's with us. Tutakuacha hapa, sisi tunakwenda kwa mkurugenzi. Nataka utafute taarifa binafsi za Fabian na hasa kuhusu familia yake. Zitatusaidia kumfungua. Sawa. Mathayo alielekea chumbani kwake akachukua vifaa ambavyo wangevihitaji akavipakia katika begi akatoka. Alimwaga Ruby akaenda sebuleni waliko akina Gosugosu. Wakataka waondoke, walitoka nje wakaelekea katika gari la Solomon. Mathayo akamtaka aendeshe gari. Alipotaka kuliwasha ndipo akagundua kwamba ni gari lake. Gari langu limefikaje hapa? Aliuliza. Endesha tuondoke. Solomon aliwasha gari wakaondoka. Nimeshangaa sana kwa viongozi wakubwa kama mkurugenzi na katibu mkuu kushiriki katika mpango mbaya kama huu. Ndugu zangu, nitashirikiana nanyi kuhakikisha mkurugenzi leo anasema kila kitu. Yale ambayo amekuwa ananielekeza kuyafanya kwa wengine usiku yatamrudia mwenyewe, alisema Solomon. Safari iliendelea mpaka walikuwa wamefika mahali ambapo Mathayo alikuwa ameona panafaa kwa Solomon kuwasiliana na mkurugenzi. Akamwambia awashe simu na ampigie mkurugenzi. Solomon alikuwa amefanya hivyo kama maelekezo, akampigia simu mkurugenzi. Simu iliita ikapokelewa. Solomon, habari ya usiku. Mkurugenzi, nisamehe kwa kupigia simu muda kama huu. Usijali, kuna jambo unataka kuniambia? Ndio mkuu, karibu na kusikiliza. Mkuu, nilikuwa pale katika klabu yetu ya Right Wing nikipata kinywaji na wenzangu. Kuna mambo nimeyasikia yakiongelewa kukuhusu wewe, nikaona itakuwa ni vyema kama ukiyafahamu. Mambo gani yaliyokuwa yakiongelewa kuhusu mimi? Mkuu, sio vizuri kuyazungumzia katika simu. Kama mtaniruhusu naomba nije nikuone nyumbani. Sawa, karibu nyumbani na kusubiri. Asante mkuu, alisema Solomon na kukata simu. Amekuelewa eh? Ndio, hana tatizo na mimi. Ananiamini sana. Good. Solomon alipunguza mwendo wa gari baada ya kukaribia geti la nyumba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania. Askari mmoja alitokeza akanyosha mkono kulitaka gari lisimame, gari likapunguza mwendo na kusimama. Askari mwingine kama jitokeza, wakawa wawili. Askari mmoja kama amepiga hatua akalisogelea gari, Solomon akashusha kioo akamsalimiana. Naitwa Solomon na miadi ya kuonana mkuu, alisema Solomon akawa ametoa kitambulisho akampatia yule askari, akakipitia alafu akawageukia wenzake. Mfungulieni geti, ni yule mgeni wa mzee. Geti likafunguliwa, Solomon akawa ameingiza gari ndani. Tumeingia ndani, Solomon akasema kwa sauti ndogo akiwaambia kina Mathayo waliokuwa wamejificha sehemu ya nyuma ya gari. Mara tu gari lilipokuwa limesimama, mlango wa sebuleni ukafunguliwa, akawa ametoka mkurugenzi Fabian. Ninashuka, Solomon aliwaambia kina Mathayo, alafu akawa amefungua mlango akashuka. Solomon, karibu sana, alisema mkurugenzi huko akimpa mkono Fabiani, alafu akamuongoza kuelekea ndani. Nyumba ilikuwa kimya, tayari watu walikuwa wamelala. Fabian alimpeleka Solomon katika ofisi yake ya nyumbani. Hakutaka wazungumzie sebuleni. Karibu sana Solomon, habari za toka wakati ule tulipoachana? Habari ni nzuri mkuu. Vipi, mlifikisha katibu mkuu nyumbani kwake? Ndio, tumefikisha nyumbani kwake. Asante sana Solomon kwa kufuata maelekezo ya kumsaidia katibu mkuu. Kuna bahasha utapokea Jumatatu ikiwa ni shukrani kwa kile ulichokifanya.
Asante sana mkuu. Asa karibu uelezee kile ulichokipata Right Wing Club. Kuna jambo nataka nikuonyeshe katika simu, alisema Solomon. Akasimama na kumsogelea Fabian halafu akatoa simu mfukoni. Fabian akiwa amejiandaa kuangalia kile ambacho Solomon alikuwa anataka kumuonesha simuni, ghafla alipigwa ngumi nzito iliyompeleka sakafuni. Sol aligeuka na kutaka kusema kitu lakini alinyamaza ghafla baada ya kukuta ameelekezewa bastola. Solomon alikuwa na bastola ilikuwa imefungwa kiwambo cha kusauti sauti alikuwa amepanda Matayo. Usijaribu kupiga kelele ama nitakufumua kichwa chako kwa risasi, alisema Solomon huku sura yake ikionyesha alipaanisha kilichokuwa anakisema. Alichomoa pingu katika moja kati ya mfuko wa suruali yake akamrushia Fabian. Funga mikono yako. Solomon, sema tena neno moja ni kumwage ubongo wako sakafuni. Unanijua vizuri sana. Fabian alichukua ile pingu akaifunga mikono yake. Ekaza. Fabian alifuata maelekezo akakaza ile pingu. Solomon akawa ametoa simu yake, akatafuta namba ya Matayo akapiga. Bado bastola alikuwa ameelekezea kwa Fabian. Solomon, Matayo, mnaweza kuingia ndani sasa. Mlango wa mbele uko wazi, alisema Solomon na kumwelekeza Matayo chumba alimo. Mlango ulifunguliwa, Matayo na Gosugosu wakashuka na kuelekea ndani. Nyumba ilikuwa kimya, ilionyesha watu wote wamelala. Walifuata maelekezo aliyopewa na Solomon akawa ameingia katika chumba ambacho Fabian hukitumia kama ofisi yake ya nyumbani. Good job Solomon, Matayo alisema baada ya kumkuta Fabian akiwa sakafuni. Fabian alipatwa na mshangao mkubwa sana. Matayo alimtizama kwa umakini alafu akamwambia, sikiliza Fabian, tutatoka humu ndani, utaongozana na sisi, utaingia katika gari letu. Tutatoka getini na askari wakikuuliza utawaambia kuna dharura ya kikazi. Ukithubutu kuwaambia chochote kile kuhusu sisi, kichwa chako kitafumuliwa kabla hujamaliza sentensi. Walinzi nao watauawa kwani hawatapata nafasi ya kutumia silaha zao. Mwisho itafuata familia yako. Kama hutaki mauaji yatokee, hebu naomba tafadhali fuata maelekezo ninayokupa. Yeyote atakaye kuuliza kuhusu sisi mwambie ni vijana wako wa shirika la ujasusi. Umenielewa? Ndio, alitikia Fabian na paji la uso lilikuwa limelowa jasho. Mfungue pingu. Matayo akaanza pingu zikawa zimefunguliwa. Simama. Matayo mwamuru akasimama. Alichukua simu ya Fabian iliyokuwa mezani akaizima na kuweka mfukoni, alafu akamshika mkono akatoka katika kile chumba. Bado nyumba ilikuwa kimya hadi wanafika sebuleni, hakuna mtu yeyote mwingine ndani ya nyumba alikuwa amejitokeza. Mlango katikati wa gari la Solomon ulikuwa umefunguliwa, Fabian akawa ameingia, halafu wakafuata akina Matayo, lakini wakakaa sehemu ya nyuma mahali ambako walipokuwa wamejificha wakati wanaingia. Solomon aliwasha gari akaligeuza taratibu na kuelekea getini. Mmoja askari alipokuwa amesikia mungurumo wa gari alifungua mlango wa chumba chao akaliona gari la Solomon mara moja akaelekea katika geti akalifungua gari likatoka. Asante wako, alisema Solomon akiwa na waaga askari. Geti likafungwa bila askari kujua kama ndani ya gari lilikuwa imetoka lililotoka alikuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi Tanzania. Baada ya geti kufungwa, akina Matayo akatoka kule nyuma walikuwa wamejificha. Fabian akafungwa pingu akabandikwa gundi mdomoni alafu akavalishwa mfuko kichwani. Tunaelekea wapi? Solomon akauliza. Tunarudi nyumbani, Matayo alielekeza. Sawa. Milango gari ya Solomon ikawa imefunguliwa. Baada ya kufika nyumbani kwa Matayo, Gosogoso na Solomon akamuongoza Fabian kuelekea katika chumba cha chini. Matayo alielekea ofisini ambako alimkuta Ruby. Tumerejea, tumempata mkurugenzi. Mpango wetu ulikwenda vizuri kama tulivyopanga na Fabian yuko hapa ndani. Matayo, japo tumefanikiwa lakini fahamu kwamba tumeingia katika mgogoro na serikali kwa kumteka mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania. Usihofu Ruby, umepata nini kuhusu Fabian? Kuna mambo nimeyapata, alisema Ruby akimpatia Matayo karatasi akazisoma na kuziweka mezani. Picha za wanafamilia yake hizi hapa. Asante, alisema Matayo huku akiwa anatazama picha zile. Aliziweka mfukoni alafu akawa amechukua simu akaitafuta namba ya simu ya Banda akaipiga. Halo bosi. Banda, habari za usiku? Nzuri bosi. Banda, nataka uchukue wenzako wawili muende katika hosteli za Bondeni zinazokaliwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mtaweka kambi karibu na hosteli hizo. Nikiwapigia simu mtakwenda Block D chumba namba 87. Kuna mwanafunzi anaitwa Juliana Fabian Migola. Mtamchukua na kumleta nyumbani kwangu. Nitawatumia picha yake. Sawa bosi. Good. Kumbuka msifanye chochote kile hadi nitakapowapa ruhusa. Nimekuelewa bosi. Matayo alitoka haraka sana na kuelekea chini alipokuwa amepelekwa Fabiani. Alifungua mlango wa chumba akaingia ndani. Mtoni mfuko na hiyo gundi, Matayo alielekeza. Habari yako Fabiani, naitwa Matayo Mulumbi. Mwenzangu pale anaitwa Papia Sumbi Kantu wa Milando Gosugosu, na yule mwingine hapo japo unamfahamu lakini sio vibaya nikamtambulisha tena safari hii akiwa katika upande tofauti, anaitwa Solomon. Sura Fabian ikaonyesha uoga mkubwa japo alijitahidi sana asionekane anaogopa. Matayo alitambua hilo. Wahalifu wakubwa nyinyi. Mnajisumbua, mnadhani kuna kitu ambacho mtakipata kwangu, alisema Fabian kwa ukali Akijaribu kujipa ujasiri. Fabian ni jasusi tena kiongozi mkuu wa majasusi nchini. Hukuipata nafasi hiyo kwa bahati mbaya, umeipata kwa sababu ya ubobezi wako katika ujasusi. Ni kweli hautaweza kutuambia chochote. Unaweza kuvumilia mateso ya kila aina, lakini vipi kuhusu hawa, wataweza kuvumilia? Akauliza Mathayo, alafu akawa ametoa picha mfukoni, akachukua moja na kumuonesha Fabian. Juliana Fabian Migola yuko mwaka wa kwanza katika chuo kikuu Dar es Salaam. Anakaa chumba namba 87 block D hosteli za Bondeni. Sura Fabian ilibadilika, alipatwa na mshangao mkubwa. Mathayo alitupa chini ile picha akamuonesha picha nyingine. Mke wako Martha Samuel Wigoro, mama watoto wa 4 na mhadhiri katika chuo kikuu cha Bomani. Sura Fabian ilizidi kubadilika. Mathayo alitupa chini ile picha karibu na Fabian, alafu akawa amechukua picha nyingine. Your favorite Caroline, mtoto unayempenda sa. Stop, alifoka Fabian. Wewe unaweza kuvumilia mateso lakini hao wanaweza? Ninao uwezo usiku huu hawa wote wakaletwa humu ndani na ukashuhudia wanafanywa ukatili mkubwa sana. Caroline kipenzi, utajisikiaje ukishuhudia akitolewa usichana wake hapa? Alinguruma Fabian na kuinuka kwa kasi akataka kumvaa Mathayo, lakini mateke mawili kutoka kwa Sugosu na Solomoni yalimpeleka sakafuni. Mwinua keti, Mathayo akaelekeza. Fabian, umeonyesha namna gani unavyoipenda na kuijali familia yako kiasi kwamba uko tayari hata kuua ili kuwalinda. Hauko tayari waingie katika hatari yoyote ile. Kwao wewe ni baba bora ambaye uko tayari kuwapatia kila kitu na kuwalinda dhidi ya hatari zote. Nitakuuliza kwa mara nyingine tena kwamba uko tayari kuzungumza na sisi au familia yako waletwe hapa. Ninakuhakikishia simu moja tu nikipiga haitachukua dakika 30, familia yako yote itakuwa hapa. Kama uamini, niruhusu nifanye hivyo. Ninakuonya Mathayo Mulumbi, usisubutu kucheza na familia yangu. Nitakuua Mathayo, wewe na hawa washenzi wenzako. Hamnijui mimi ni nani? Alisema Fabian akiuma meno kwa hasira. Wewe ndiye unayepaswa kutufahamu kwanza sisi ni akina nani. Sisi tunakufahamu zaidi ya unavyojifahamu mwenyewe. Na kwa sasa hivi hauna uwezo wa kutufanya chochote kile, kwa sababu kwa sasa hivi wewe ni kama sisimizi tu. Muda wote tunaweza kukukanyaga kwa miguu yetu. Ukitaka kutujua vizuri sisi ni akina nani, nipe sababu ya kupiga simu moja tu ili familia yako iletwe hapa, ndipo utakapotujua vizuri na utashuhudia wakitendewa ukatili mkubwa sana kabla ya kuuawa mmoja baada ya mwingine. Utaumia, utahisi kisu kikali kinaukata moyo wako. Yule jamaa unayemuona pale ni amepigana vita ya msituni kwa zaidi ya miaka 20. Ni mtu asiye na huruma hata kidogo. He's a killer. Ameua mtu wa kwanza akiwa na miaka 8. Hakumbuki idadi kamili ya watu waliokwisha kuwaua. Usiku utashuhudia kila atakachokifanya kwa familia yako. Alisema Mathayo na kutoa simu mfukoni na kuuliza kwa mara ya mwisho, uko tayari kuzungumza na sisi au mazungumzo hayo tuyafanye mbele ya familia yako? Ninakupa sekunde 30 za kujibu ama nitapiga simu na maelekezo yangu yatatekelezwa ndani ya muda mfupi. Simu moja tu itategua mtego wa familia yako na wote wataletwa hapa. Naomba tafadhali msihusishe familia yangu na mambo yasiyowahusu. Sekunde 8 zimebakia, Mathayo alisema. Sekunde 30 zimekwisha, alisema tena kuanza kutafuta namba katika simu yake kama ipiga na kuweka katika speaker ili kila mmoja asikie. Hello boss, alisema mtu aliyekuwa amepokea simu. Bandi, you have a green light. Ingia hosteli mchukue yule msichana. Sawa boss. Itachukua muda gani kumfikisha hapa? Chini ya saa moja. Okay, let's talk. Alisema Fabian kwamba acha tuzungumze basi. Banda, subiri kidogo. Mathayo alikuwa amesema na kumtazama Fabian. Are you sure you want to talk? Alimuuliza Fabian. Let's talk like men. Sipendi mambo ya kutishana hapa. Hatukutishi Fabian, bali ninakwambia ukweli. Banda, sitisha zoezi hadi nitakapokuwa nimekwambia tena. Alisema Mathayo na kukata simu akamgeukia Fabian. Umesikia mwenyewe vijana wako katika utayari. Tafadhali usinipe sababu ya kukifuta kizazi chako katika uso wa dunia. What do you want? Akimaanisha unataka nini? Tulishia hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 12 ambapo ni msimu wa pili wa simulizi yetu Anguko. Tunaambiwa kwamba hapa mkurugenzi ameuliza unataka nini? Mathayo ameuliza Mathayo anataka nini? Unajua nini Mathayo anataka eh? Ngoja tumuone sasa katika sehemu ya 13 anataka kitu gani kutoka kwa mkurugenzi. Na je, mkurugenzi atakuwa tayari kufunguka kila kitu baada ya kukubali mwenyewe kabla mwanae hajatekwa kutokea huko hosteli za chuo? Katika sehemu ya 13 msikilizaji atapata kuna majibu kwa uzuri sana. Imeandikwa na Patrick CK, Director Owen, niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 13 kujua nini kitaendelea. Mpaka wakati ujao, bye bye.